Story ni yako.
Mwakio, rudisha kateni yako inatureflect uso. Uko nyuma yako.
We Kate, kula chura zako polepole.
Ongea vile unaramba watu huko, unaramba mama wenyewe, wachana na mimi.
Let me say one thing.
Amrambes.
Miss Mwakio.
Mimi niko na paka picha mahali nani Liz amepiga kwa kitanda Okari.
Oh God. Okay, can I talk? We had a party at the hotel. Then Liz came. And then Peter akaniambia, "I see guys amko mbali na mimi." Nikamwambia, "We njoo," akakuja. So wakaanza kufunguka wakiongea. While they were talking we were there. Hata naweza weka wafanyikazi wangu kwa line waseme kitu ili hurt Peter is because Liz mwenyewe ndiye alifunguka akasema Collo alilala na Kate. Sasa to hurt Collo back akadanganya ati he slept with Liz.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Iko na nani na nani?
Title deed ama tulikuwa tunajenga nyumba yetu.
Yes, mnajenga nyumba kwa shamba ama mnajenga kwa land?
Kwani wewe Okay, live, wacha tu nikuulize swali. Is your mom married?
What do you mean?
No, I'm just asking you.
Mwakio, wacheni muambie.
No, unasema you are building a house.
Ina mnaendanga kujenga kwa mwanaume ama mnaenda kujenga kwa msichana? Niko na evidence na kila kitu yote. Live, just wait, just know that.
Ngoja, Mtinda.
Just know that.
Mtinda.
Anyway, hata sijui tumetoka kwa
Sasa kitu tunasema ni kwamba wacheni niwafungue macho. Hii TikTok wanaume ni lazy. Wakati nyinyi mnaroga gifters, wanaume wanawaroga.
Ni ukweli.
Si eti wanawaambia eti wanawapenda eti kwa sababu we ni mrembo, kwa sababu amejua thamani yako na amejua kuna hela zako. So wakati nyinyi wanawake mnang'ang'ana kuroga gifters huku, na nyinyi ndo mnarogwa. Unaenda unaboronga gifter na we unakuja unaboronga.
Ni kweli auntie.
Sasa it is high time wanawake tujipende. Mambo ya kufugawa wanaume tuwache. Wenye wanataka kufuga wanaume wache wafuge. Ngoja nimalize. Wafuge.
Mtinda, acha anti amalize jamani.
Thank you. Wacheni wafuge waliwe, tutawaambia wakati tuliwaita meeting hamkutusikia, mlitudharau. Najua kuna wengine wananidharau hapo wanasema, "Hey, asituletee, sisi tuko na pesa, sisi tuko na pesa." Wacheni leo niwaambie the truth of the matter. Kama uko hapo unajua unanunua mboro, ujue huyo mwanaume hakupendi na hakuna mahali atakupeleka. Mnaweza fanya harusi kanisa, mnaweza fanya traditional wedding, mnaweza fanya nikaa na hakuna mahali atakupeleka. Uwe mdogo na unanunua mboro yake kama wakolo, uwe kinyanya.
Lakini Mwakio unipe wakati niongee ukimaliza.
Mtinda, unaweza niacha nikimaliza jamani?
Okay, nataka tu kukwambia kitu ukimaliza.
Mtinda nawe usinyamaze.
Mimi hata
Mkamba naye anaongea sana.
Yako, si wewe peke yako umenunua mboro. Hata mimi nishainunua mboro.
na yeye hata hajai niona uchi, sijai muona uchi. Mimi hata hakuna uchi wangu ashaiona.
Sisi wote tuko na uchi.
Yeah.
Wewe unajua kuna watu wanawake
Hata hatukukutana, hata hatukuwahi lala pamoja.
It's not about you.
I was just trying to make that clear. Ilikuwa tu ile upendo tu mnapendana.
Mwakio aongee. Hey, let the host
Mutinda, unajua umekuja umepata story ikiwa
Hebu ongea, enda ukaomba ombe peke yako wewe.
Hata mjui kutembea kwa nyumba ya mtu.
Unajua Wafula kama siku huyu kijana kuwa mbaya tungeishi maisha mzuri.
We Mutinda, kama ulichezwa ulichezwa.
Venye tu ni mbaya. Tafute pesa. Mimi najituma, enda ukatafute pesa.
Mtinda koma Mafla. Mtinda, you are hurting.
Wewe Mafla nikome.
Mtinda, uko na uchungu, uliwachwa na huku umeonana na huyu mtu na
Hapana, nilimwacha
Na pesa yake
umejenga nyumba.
wewe, wacha nikwambie kitu moja
ilikulwa.
Tulia wewe, tulia Mtinda, upangwe.
Queen, before uongee chochote, niliacha huyu kijana.
Nyamaza mamu, Mutinda nyamaza jamani.
Unakumbuka? Nilimwacha yeye, mimi he had nothing to offer to me.
Ai,
Let me talk. Hakuna, mimi ndio nilimwacha after nimejua ukweli yote.
You had nothing but ulimjengea mpaka nyumba.
I have nothing to lose. I am okay because
Mutinda, relax. Ulimjengea mpaka nyumba ndio
Sasa unaweza kusema uliacha mwanaume na umemshamnunulia gari mpaka na nyumba.
wacha, tulikuwa tunajenga, tulikuwa tunajenga, tulikuwa tunajenga.
He has nothing to lose.
Jamani, watu
Nothing to lose.
That is okay.
moja moja jamani.
Mimi mimi am the one who has nothing to lose.
Are you mad? Therapy na kwa Mwakio
Matinda, alafu vile
Because
si kwa
nimekuona.
mimi ndio
Uliachwa.
Matinda, vile nimekuona uliachwa na unajua nini?
nilikata kila kitu.
Hata kama ningekuwa
Wacha
Therapy na
mwanaume,
Kate, wacha nikwambie,
Miss
aki wewe unakaa kutumika.
sina shida.
Naweza kukutumia, I wish ningekuwa na
Mwakio therapist.
Okay, wacha nikwambie, mimi ndio niliachana kwa sababu what?
mboro. I wish ningekuwa na mboro. Wewe unakaa tu kutumika.
Pole mrembo.
Ningeendelea kujenga nyumba, ningeendelea kufanya mambo, ningeendelea kufanya kitu. So nilichanuka na nilichunguza na nikafanya.
I wish nilipewa mboro. Mimi ningetumia watu kama Matilda.
We, okay, Kate, Kate, wacha kusupport ubaya.
Mutinda.
Mimi I am here and I will not let anyone aibie mtu hapa TikTok.
Hapana, ni lazima mtumike ndio mchanuke. Ni lazima mtumiwe na wanaume ndio mchanuke.
Hakuna mtu wa kutumika. Hakuna mtu wa kutumika.
Wacheni Kate,
Hey.
Hii hata ikuwa huyu alikuwa
Kate,
Nimekusikia vile unaongea tunakaa tu vyetu tunakaa kutumika kabisa haraka haraka.
mdanganyifu, hakuna kitu ulikuwa unatumika.
Kate,
Unatumika aje?
I wish ningekuwa na
Unatumika
Mutinda ako na
mboro
aje?
hasira,
nikutumie.
Kate, hapa kuna wanawake wezi, kuna wanawake wezi na kuna wanaume wezi.
Mutinda ako na hasira, aliwachwa.
First of all, hakuna nini, hakuna mimi sijailala na kijana, ni ile tu mlikuwa tunapendana tu hivyo. And I did my investigation. He lost. I didn't lose. Of course, he did what he did, but he lost.
Kunyonga, kunyonga.
I didn't lose anything.
He lost.
Na
Uzuri alibaki na nyumba, alibaki na gari, unaona?
nyumba gani?
To some extent maybe he never lost.
Nyumba yangu naenda kubomoa. Wacha kusema hivyo, wacha nikwambie, hii ni kitu yenye inaenda sana. Nyumba yangu naenda kubomoa na atanilipa na atanilipika na unajua ni venye hii story haijaifika nini kwa Wakamba, amekuja amenitusi na kila kitu.
Kubomoa nyumba wapi?
Mutinda
Hebu karibia
I have a case.
Lakini sasa
kwa
umesema
Mutinda,
Wait,
Wakamba, kwa hiyo boma
hamjaipatana,
wacha tu hiyo
Mutinda,
unabomoa nyumba.
story ishe hivyo.
hamjaipatana.
I have a case.
Utanyongwa.
kwa nini ubomoe nyumba na ishajengwa?
I was just trying to say, I was just
Si muuze mpate pesa.
Huu ni mdomo tu
trying
Kwa nini watu
anaongea kwa sababu ako Amerika.
it doesn't matter mambo ya
wafikiriangi? Kwa nini watu wanakuanga tu
Hebu akaribie
mdomo
mafyeke?
kwa Bama, kwa nini kwa
whatever.
Hasira.
Wakamba ati anaenda
Wacha
Ametendwa.
kubomoa nyumba.
nikwambie Mwakio, hata huyu
Utakatwa kinembe.
Unaendaje kubomoa nyumba yenye umejenga? Si umalize tu
Mwakio, wacha nikwambie,
Utakatwa kinembe
nyumba uuze.
still nyumba ni
ukikaribia huko.
Eh.
yangu na niko na evidence na kila kitu. We usijali because I know where to.
Nyumba ni yako lakini iko kwa randia wenyewe, iko kwa randia huyo Mkamba.
Yeah, tulikuwa kwani tulikuwa tunajenga kama bibi na bwana.
Jaribu karibia huko pia wewe utawekwa ndani. Vile huyo msichana wa leo yule ameshikwa leo na trespassing.
Kate, hujui chenye unaongelelea.
Jaribu.
Tulikuwa tunajenga as husband
Jaribu ufike huko.
Haya, wewe Mtinda.
and wife. I have evidence na
Utalala ndani wewe
Mtinda.
kila kitu.
na hizo pesa zako za Amerika.
Haya, Mtinda.
Wacha wewe ndio unaongea.
Mtinda, Mtinda, Mtinda,
Ukanyange nyumba ya Mkamba.
Kate, endelea tu kuongea na mdomo
Mtinda.
Utalala ndani.
wako.
Okay, Mtinda, ngojeni order, order ladies, ladies order.
Okay.
Guys, tumeni atmis, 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 naomba atmis kutoka kwenu. Gift mtatuma majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Ambiwa up umesikia.
Mtu akitaka kutumia gift ni gift.
Eh, wanifollow na wanifollow.
Wasikia?
Mutinda, mbona ulikuwa unataka kunishika nikisema ukweli?
Guys, lakini mko 22,000.
No, hakuna kitu yenye unasema mambo ya gari umesikia tu nikisema kwa chicha kama mambo ya
Huyu Mtinda
Mambo ya nyumba, Mutinda, mimi nakujua kitambo, mimi
nyumba yangu. So niko
nyamaza.
nakujua kitambo.
Nyamazeni nyinyi wa mama wawili.
Nishaisemanga hiyo story kwa Waekete na hiyo story naongeanga na huko kwa Wakamba.
Nisikize.
Si ati ijulikani.
Mtinda utashuka. Utashuka sasa hivi kwa hiyo kimbelembele yako.
Nimemute auntie.
Wewe umejua umetendwa na mwanaume, shuka chini. Tunajua uko na mahasira. Okay Mtinda, this is what I'm saying. Unaona Mtinda, ngoja nikwambie, unaona saizi Mafla hawezi kuwa followed hapa. Kate hajakuwa followed, D hata kila mtu wewe ndio unakuwa followed because mabenten maumbwa wako hapa ndio wenyewe wanakufollow. Because ama umbwa wameamua wakisikia mwanamke yoyote anaishi Ulaya, anaishi Amerika, sasa ndo wanamfollow. God damn it. Hata ukicheza utanunua gari ingine tena.
Wacheni Wakamba mnakuja hapa kunitusi komeni.
Ukicheza utanunua nyumba ingine tena.
Wacha nikwambie nani, you know
Wacha niwaambie.
Atajenga mansionette.
Mwakio, hakuna shida
Sijamaliza.
Tena atajenga mansionette.
Sijamaliza. God damn it. Wewe pia mimi nina mdomo, niko na sauti.
kama mimi.
Sasa si unyamaze. Ngoja mabenteni wa kufollow up. Sikiza.
Hapana, mimi sitaki kufoliwa na tena hapa.
Umesema, nisikize, umesema
Wacha nikwambie Mwakio, kijana mwenyewe hata alikuwa ameshanidanganya miaka. Yaani muongo Rogers.
Wewe Mutinda.
Mutinda umerudi soko.
Rogers Rogers mtu wa kudanganya.
Mwanamke mwenyewe hata alikuwa ameiba.
Kupeleka ndani na kupeleka ndani.
Mutinda, nekose unyamaza.
Mwakio, nipe dakika 2 tu niongee. Mwakio, nipe tu dakika 2.
Nekose unyamaza.
Benten,
Oko tikwa
Nipe
chukueni huyo
therapy.
tu dakika 2 tu niongee.
Matinda tuondokee. Chukueni
Huku si kwa
Hakuna
muondoke.
therapy.
mwanaume ataiba hapa tena. Winnie, unaandika hapo chini.
Huku si kwa therapy wene losine. Si kwa therapy koko kwa anti Mwakio.
Rogers, endelea, wewe ni mwizi.
Guys,
Hey,
Alikuwa umenidanganya mpaka kila mtu atajua. Wacha tu oh, Kenya wewe Solo ni mwizi.
uko tu kwa breakfast. Mutinda, uko tu kwa breakfast kwa anti Mwakio. Toka breakfast kwa anti Mwakio.
Rogers, Kenya mzima wewe itajua wewe ni mwizi.
We nyamaza, si kwa therapy
International Ulikuwa unaenda alafu ulikuwa unaenda kunizalisha mwizi.
Hapa tumekuja breakfast kwa Auntie Mwakio, nyamaza. Hey, shut up.
Ulikuwa unaniambia unaenda kunizalisha.
Wacha tupumue kidogo.
Ali okay, tu ngoja tu hata Mwakio amenipea
Hey,
Radio Jambo.
dakika 2.
kelele yako inazimisha minyoo kwa tumbo.
Rogers wa Dubai.
Ona, Auntie Mwakio, mpe time aongee.
Rogers Mwongela kamili.
Wacha imtoke.
Mpe time aongee mtoke.
Aya, ongea Mtinda.
Ah,
Ongea.
Mpe time aongee mtoke.
Rogers wa huyu ala shida yake unaona Mwakio hata miaka alikuwa amenidanganya. Mimi nilikuwa nimemwachana miaka 6, hata alikuwa amekuja ni uzuri, si nilijua ukweli. Rogers hautaibia mtu hapa TikTok, not even Kamba TikTokers or Kenyans, even hapa America. Ulikuwa unataka kunizalisha, alikuwa unataka nikuzalie mimi, nikuzalishe mwizi, tulete America mwizi. Hautawaibia mwingine na wanaume kolo wenye mnaibia hapa TikTok. Mwakio atafungua live, mimi najua huyu anajua kuwacharaza. Mi hakuna
Nitawacharaza hata nataka hiyo picha ya Rogers.
Mic. Naomba mic kidogo.
nakutumia. Ako hapa, enda mwangalia haraka, anaitwa Rogers wa Dubai.
Hebu angalieni Rogers wa Dubai.
Macmende haraka upesi.
Mwakio, Rogers wa Dubai.
Naomba mic, naomba mic, naomba mic.
Alifanya huyu nani Matilda sijui mpaka amechizi. Kichwa imeruka.
Kate, hebu nyamaza, nimeomba
Leteni hiyo Rogers wa Dubai hapa.
Kate, nimenyamaza. Guys, naomba mnifollow.
Alafu alikuwa amepangana, imagine alikuwa amepangana na mama yake na huyu hata huyo mwanamke mwenyewe.
Mafla wewe.
Mimi unakula sura yangu, unakula sura yangu.
Leteni hiyo Rogers. Amefanya mwanamke amechizi.
Hata hiyo
Mwanaume akili hata hajielewi tena.
Amekataa ni huyu, amekataa private.
Ni yeye.
huyo
Kate, wacha aongee.
Rogers the Dodgers.
huyo huyo ndio huyo ndio
Kate, wacha aongee.
Rogers the Dodgers.
huyo ndio huyo ndio huyo ndio huyo
Rogers the Dodgers.
Haya, wacheni niongee tafadhali. Huyo ndio Rogers.
ndio huyo ndio
Mimi namjua vizuri sana.
Auntie, naomba mic.
ndio huyo ndio
Kwani ako na kwasi yako?
Hapana, mimi najua Rogers.
huyo.
Haya, wacheni niongee venye Mutinda alipatana na Rogers sasa. Wacheni niwapatie chai venye Mutinda alipatana na Rogers.
Unajuaje tufanya na hata unajuaje venye tulipatana?
Mute. Mutinda, mute.
Mutinda
Hajui venye tulipatana.
Mpe Mafla muda aongee.
Mutinda ako na speaker.
Mtinda, peana mic jamani, mwingine pia aongee, so wewe kwa wewe peke yako.
Hata nikikutana na Rogers mimi nilikuwa najua Mafla miaka nini miaka yenye tulikutana na yeye.
Haya basi wacha tusikie version ya Mafla, Mafla.
Hey, aki Mutinda. Wacheni nimwambie venye Mutinda alijuana na Rogers. Mutinda alikuwa ndio ni yeye ndiye aliingia kwa inbox la Rogers venye aliona video za Rogers.
Ah, hiyo nani Mafla, by the way ni Mafla, kama unataka kwenda jela, Mafla, kama unataka kwenda jela endelea kucheza na mimi.
Wacha ni explain. Wacha ni explain venye aliingia kwa Rogers.
Rogers ni yeye alinikatia na sijaikatia katia
Acha kutishia
Wewe ndio uliingia kwa
wanaume.
Mafla.
inbox ya Rogers.
Hakuna jela tunaenda hapa.
Unaniambia wewe sura mbaya wewe.
Mafla kutakia watu majela.
Auntie, auntie, naomba mic nikupatie hii story.
Wewe Mafla na hiyo sura yako inakaa choo. Kwenda huko sikatiangi wanaume na siwezi kaanza
Auntie, naomba mic jamani.
Ulikatia Rogers.
kukatia wanaume.
Ni wewe ulikatia Rogers.
Sura mbaya wewe. Wewe hata uko na sura unaweza katia mtu.
Koma kututishia vitisho baridi hapa za jela.
Sura wewe nini?
Ni wewe ulikatia
Wacha kuweka
Mafla.
nani Rogers.
commercial break kwa jela wewe.
Mafla wewe uko na mwanaume hata unaweza kukukatia.
Wacha kuweka advertisement kwa jela wewe, Mtinda wewe.
Unakuwaga na mdomo sana. Anyway, Mwakio hakuna si ati ni
Vitisho baridi hapa. Na hizo dola zako tano uko
We, kuna mtu hapa
vitisho,
nazo.
ako na story ya Mutinda.
sinanga vitisho.
Ni wewe ulikatia Mafra.
We Mutinda, hebu nyamaza usikie version
Hapana,
Ai, Mafra.
yako.
Auntie, naomba mic.
Haya. Nani ongea?
Ni wewe ulikatia Rogers.
Haya Misi.
Wacha nikwambie Kate, wacha niongee.
Auntie,
Haya Misi.
Ah, Mutinda nyamaza, ushaongea. Ah, we naye ogopa.
aya, auntie.
Niongee jamani, simuache niongee.
Katiangi wanaume Rogers
Sasa
Unmute nitakushukisha.
unaona Rogers, Mtinda akijua na Rogers, Rogers alikuwa ameoa huyo baby mama mwenye Mtinda anasema ni baby mama.
Si ndio?
Sasa Mtinda alikuwa anataka Rogers aachane na huyo bibi amuoe yeye, ndio akaanza kumplant pesa.
Impossible. Anawezaje kuoa mtu mzee? Ai.
Hizo story najua yote.
Yes. Yes, yes, yes.
Rogers hawezi akaoa mzee na ako na bibi wa rika yake.
Unaona sasa Rogers akacheza chini, Rogers akacheza chini, akamwambia wameachana na huyo baby mama.
Haiwezekani. Wewe kazi yako bibi nani wewe baba mzee wewe kama nini ni lazima ujengee Ben 10.
Kate nyamaza.
Jamani.
Ah, bwana
Kate,
Koma.
Kate.
wacha. Kate, nyamaza. Kate, wacha Misty aongee.
Unaona anti Rogers alikuwa ameoa huyo baby mama mwenye Mtinda anasema ati walikuwa ameachana sijui ni nini, alikuwa ameoa huyo mwanamke na walikuwa wamezaa pamoja. Sasa Mtinda alikuwa anataka huyo Rogers aachane na huyo mwanamke amuoe. Sasa Rogers akacheza chini.
Siwezi ambia mtu aache mtu. Siwezi aje ni kwa nini mwambie aache mtu?
Rogers akacheza chini akajifanya wameachana. Sasa kujifanya wameachana, si Rogers akaanza kuchukua nini pesa kwa Mtinda
Ehe.
Turu.
Ehe.
na akaanza kujenga.
Sasa
Ehe.
But sasa mahali penye Rogers amejenga, Rogers amejenga kwake, hajajenga kwa land yenye Mtinda amenunua.
unaweza ambia mtu aachane aje, hakuna kwani tulikuwa tununue land ama ni yeye alikuwa ananioa?
Oh.
Si nimesema tumejenga kwa
Ehe.
Unaona?
Rogers.
Hakuna kuolewa, ulikuwa
Nimesema
Na sasa mbona anasema
unaolewa.
tumejenga kwa
Rogers alikuwa na bibi na
ameoa na alikuwa na
Rogers.
bado ako na huyo bibi.
bibi?
Rogers aache kukutumia
Misi. Mbona anasema Olewa anakibuna Mutinda una certificate ya marriage.
Hajaolewa anti huyu, wadanganya, hajaolewa. Alikuwa anataka huyo kijana cha lazima. Yule kijana hata ni mdogo sana. Nani anti? Mutinda ni mzee. Mutinda ni mzee. Yule kijana ni mdogo.
Mimi si mzee, ni sawa, wacha nikuwe mzee, hakuna shida.
Mutinda ni mzee na walikuwa tu wananyonga hata hajaionana.
Hapana, sijaonana na Rogers, leta evidence.
Siku wanini wanamwaga kwa simu.
Wacha nikwambie Kate, sijawahi tumia huyo kijana picha yangu, hajawahi niona
They have never even met.
Sasa Mutinda uko in denial.
uchi na sijawahi muona uchi.
Mutinda tukubali yule kijana ashakutoka.
Hiyo nayo hapana, hapa si kuongea uongo.
Mutinda wacha kukua in denial.
Wewe naye Ajusa, siseme tu ni pesa ulikuliwa na maneno ikaisha.
Wacha mwambie mwenyewe, siwezi nikatuma uchi wangu.
Ah,
Hakuna mtu mwenye nishaitumia uchi.
Acha kukua in denial Mutinda.
Rogers
wewe ni
Yule kijana
sijaitumia uchi wangu.
Ajusa tu na pesa ilikuliwa maneno ikaisha.
wachana naye, yeye alitumia
Nyamaza.
Pesa nayo tulikuwa tunajenga.
akili yake akajenga.
Na si umesema mganga,
Mwache na maisha yake.
Mimi si wale watu wanatumanga uchi, siwezi tumia mwanaume uchi.
umesema mganga alipelekea kasusu kako.
Hata Mwakio, wacha nikwambie kitu moja.
Mutinda, kama wewe si mzee, fungua kamera, fungua
Wacha
Na si umesema mganga
kamera.
mimi sisemi no, mimi
alipelekea kasusu kako.
Iyo, hawezi kubali
sikatai. Mimi niko
Kamote.
kufungua anti.
39.
Anti wewe wanijua, mbona nikudanganye mimi?
Na si mganga alipelekea kasusu kako ndio upewe kamote.
Mimi namjua huyu kabisa. Hawezi kubali kufungua hiyo kamera, ni mzee.
Mimi sisemi.
Kale ka kijana ni kakijana kadogo kabisa kabisa.
Okay.
Alafu alikuwa anataka aache bibi yake ati amuoe yeye.
Roger si kijana mdogo, nilikuwa nimemwacha na miaka 6 na alikuwa amenidanganya miaka na nikakuja
Mutinda fungua kamera.
Wacha kulilia boma ya
Mutinda fungua kamera.
nikajua miaka yake.
mtu na wewe nyamaza, umetubo.
No, mimi sikatai. Mimi am 39 years old.
Wewe unasikia mtu pakako na mtoto, wameenda kuzaa mtoto wa pili, unaanza kukasirika.
Rogers alikuwa what? Rogers alikuwa 33 na alikuwa amenidanganya miaka na nikakataa.
Kwani hutaki katoto kakuwe na brother na kasista?
Ona Mutinda, ndo tumalize hii maneno, si ufungue kamera basi.
Sijakataa. Mimi no. Mwakio, I am 39 years old.
Fungua kamera mama.
I am proud of my age.
Ukutaka mtu huyu akuwe na kasista na kabrathe na wewe.
Mambo ya mzee imeingilia wapi? Rogers mwenyewe hata alikuwa amenidanganya miaka na nikajua miaka yake. That's why nimemwacha.
Wewe ndio umejidanganya.
Shida ni alikuwa
Wewe ndio
Wacheni
anadanganya.
umejidanganya kwa
nifunguke, wacheni
Huyu Mutinda,
history.
Anti, anti unaona chenye Mafla
Aje, Rogers mwenyewe alikuwa
Mwakio,
anaongea. Mafla anaongea ukweli.
anadanganya.
Mwakio, unajua huyu Mutinda mpaka alikuwa anataka Onesmus.
Mafla yajua story ya huyu Mutinda kabisa. Mafla yasema ukweli. Yajua story ya huyu Mutinda.
Onesmus mgani?
Huyu alikuwa anataka mpaka Muli, Rafael Muli.
Onesmus ni nani? Hapana, Muli hata hatujai kuwa na anything. Muli amekuwa rafiki yangu na hatujawahi date.
Sheki sheki. Alikuwa anataka sheki sheki bam bam bam.
Wacheni niwaambie.
Sasa watu walikuwa wanasema niko rafiki Muli hatujai date na yeye na Muli amekuwa rafiki yangu, watu wanajua huko. Sasa mtu nikiongea na yeye namtaka. Are you guys crazy? I have so many people.
Aya, Mutinda. Mutinda, wacheni niongee na Mutinda one by one by one.
I have so many people. Sasa nikiongea na mtu namtaka.
We are trying to understand your mileage of craziness. We are trying to understand your mileage of craziness.
Are you serious?
Before, wacheni niongee
Mutinda,
Enda huko.
na Mutinda pamoja.
Mutinda uko na nyege mbaya.
Wanasikianga wivu, wivu ndio
Mutinda,
Kwani Amerika hakuna wanaume?
inawamaliza. Wivu ndio inawamaliza.
Mutinda unanisikia?
Mambo ya Amerika iko, naweza date mtu yote nikitaka mahali popote.
Mutinda, Mutinda fanya hivi, Mutinda.
Kitu tunaona kama
Mutinda fanya hivi.
Enda huko.
Lakini sasa Mutinda
Ati nilikuwa
na huko
pia wewe si ulitaka huyo kijana aache bibi yake akuoe wewe.
Muli mwenyewe, hata Muli ni rafiki yangu. Sasa Muli nimetaka wapi hata Gai?
Yaani umesahau hiyo wewe.
Na
Mutinda, fanya hivi.
Mwakio penye nilikuanga moderator wa Muli.
Mutinda, mimi saa hii niko hapa Kenya na sina kazi, nataka unipatie ile lori kubwa tuende tubomoe hiyo nyumba.
Shida wewe ukuwe na kazi.
Hiyo nyumba lazima nibomoe na nipatie hiyo kazi.
Nyumba tunabomoa mafla.
Huyo kijana amekufanyia kenye sitaki.
Nyumba tunabomoa, nyumba tunabomoa.
Leta pesa nichukue vijana tuende tubomoe nyumba.
Jaribu ukanyange huko, tutawachoma mkikanyanga kwa huyo Mkamba na ni
Nyumba tunabomoa.
Yeah.
alijengea bibi yake nyumba.
Mutinda nyumba naye huwezi bomoa, utabomoaje nyumba
Nyumba tunabomoa, nyumba
Mama wazee ni nani
na iko
nayo
alijengea vijana nyumba?
kwa land ya huyo kijana?
niko na kila
Huwezi bomoa hiyo nyumba Mutinda,
Tafute
kitu na niko na
naye wacha kujichocha
vijana
evidence.
mama.
tubomoe nyumba.
Huwezi bomoa.
Misti, Misti nikuulize.
Aya, naweza.
Yes.
Niko na evidence.
Misti nikuulize, wewe ndio huyo bibi, wewe ndio huyo bibi wa Rogers ama?
Tulikuwa, wacha nikwambie.
Misti, wewe ndio bibi ya Rogers
Namjua, sina bibi anajua.
What happened?
ama?
Huyo anaitwa Cynthia alikuwa anataka nyumba yangu venye aliona kuna nyumba.
Namjua huyo bibi. Namjua Gracie.
Si ati hata hakuwa ananijua, alikuwa ananijua. Cynthia alikuwa ananijua, si ati hii ni kitu ilikuwa imejificha, hata anaweza sema oh, sijui nini. Hata Rogers mwenyewe alikuwa anasema na kusema
Mtu asiinterrupt Mutinda. Mutinda ongea 1 hour ikutoke mama. Ongea 1 hour ikutoke.
Rogers one term, Rogers one term. Mutinda tunaenda kubomoa nyumba lini?
Mwakio, hii story haikuwa ya Mutinda. Hii story ilikuwa ya Spirit.
hapana, ilikuwa ya ile, but the story ni the same.
Mutinda umeshakuja hapa, wewe hebu turudini kwa Spirit. Turudini kwa
Mafla, ile kitu
Hawataki story ingine kama ya kina
Spirit.
tunasema hakuna mtu mwenye ataibia watu, ilikuwa ya Kolo.
Kolo. Tunataka story ya kina Kolo. Ka client wako ametoka kwa jela.
Mutinda tunaenda kubomoa hiyo nyumba
Turudini kwa Spirit.
Kolo,
lini?
Au ka client
nyumba
Huyo Rogers one term.
yako ametoka kwa jela.
Rogers, nyumba inabomolewa na Kenya mzima. Kenya si Wakamba.
Tunaenda lini?
Mimi hapa nikiwa wa kwanza.
Including me.
Tunaenda lini?
Yeah, nyumba inabomolewa
Tunaenda lini?
Wacheni niwaambie kitu.
na Kenya mzima.
Guys, hakuna mtu anamuattack.
Yeah.
Guys, we are not attacking her. Lazima tumput sense kwa akili yake kwanza, then ndo sasa tumwambie reality. Mabenteni wenye mko hapa chini, wacheni kukula wamama wenye ambao wako desperate. Mutinda, unajua I
Hakuna, unajua
Wacha wakule.
hope umelearn because saa hii ushaliwa na huyo nani Rogers.
wacha Mwakio, Mwakio, Mwakio.
Rogers amekuacha. Sasa hata huyu nitamadvise vipi? Kila nikitaka kuongea ananicontrol.
Mwakio, wacha nikwambie, nakuja kukuwekea kanyumba ka Rogers.
Wacha Mwakio aongee.
Shida ni kijana mwenyewe hata hakuwa na chochote.
Wacha Mwakio aongee kidogo.
Unajua venye tumelelewa, hata unaenda kuolewa mtu ana chochote.
Nani Mtinda, si ungoje anti aongee, ni platform yake jamani, akichukua mic mwachie.
Lakini wewe Mutinda, si umute kidogo. Huwezi mute hata kama ulikuliwa pesa yote ikaisha.
Alafu hakuna kitu namwachia, hivyo ndio hao watu wataendelea kuiba.
Mute kidogo.
Basi mute anti aongee, si mwache achukue mic jamani.
Hivyo ndio hao watu wataendelea kuiba hapa TikTok.
Huyu Mutinda ni kama hajaipata mahali akajiexpress ikamtoka.
Mwache anti aongee kwanza, ashachukua mic.
Kwani alikuliwa pesa yote akaisha mpaka hawezi?
Sasa wacha ajiexpress.
Si unyamaze kidogo.
Wachana na mimi, hata hakuna unajua nini?
Guys, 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 guys.
Mute.
Ni kumake sure hakuna mtu ataiba
Funguka, funguka,
Kwani hujui kumute
hii TikTok.
Mutinda, funguka, ni uchungu
Matilda?
Rogers, ngoja nikwambie, sinyamazi.
mno.
Unajua huyu mtu
We businessman, tupatie update.
Funguka.
Spirit ametoka kwa jela businessman. Hebu tupatie update wa client wako.
Lakini vijana wadogo vijana wadogo hawaogopi
Guys, let me say something. Let me say something.
Hata nikwambie hakuna hapa nini mtu anaweza
laana siku hizi.
Wewe businessman, tupe
date mtu mwenye anate, lakini mtu mwenye
Eh, Mutinda.
update ya Spirit.
amedanganya mtu hata
Saa hii tuko story ya Kolo, hebu ngoja tusikie update.
Umetoka kwa jela client wako.
Guys,
Unataka nitakuplaya recording bibi huyo Cynthia ametuma
Ah, sasa hii we
Sasa kama wewe ni mama mzee
akimwambia
nawe.
unapatiana pesa, si unyamaze tu kuliwe pesa polepole na unyamaze.
unadanganya, unadanganya Mutinda miaka yako.
Mute kidogo.
Guys, guys, guys.
Kuna wale wapatianangi pesa wanakula na watoto wao.
Hakuna mwizi mimi personally, hakuna mwizi ataibiwa hapa, si kwa Wakamba, Wakikuyu, Wajaluo, Waluya. Hakuna wezi watakaa hapa TikTok wakiibia watu.
Wewe umekuja na tribalism, tuseme tu Kenyan
Rogers one term, Rogers one term.
Na ni lazima wamama watachanuka, wazee
women.
Kolo tutam.
pia wachanuke, wapatie watoto wao
Wewe
Tuseme tu Kenyan
pesa badala ya
mtaibia watu
women.
kupatia vijana.
wenye hawaibiwi, hiyo ndio shida.
Mutinda, unaweza mute kidogo usikie advice.
Businessman, tupe update wa client
Kuibia watu wenye
Mutinda, unaweza
wako Spirit.
hawaibiwi, hiyo ndio mtawacha.
mute kidogo usikie wengine wakiongea.
Ametoka ndani.
Alafu huyo
Mutinda.
Ametoka hii ndani ya cell.
Cynthia unakuja kukula unakuja huyo mwanamke enda, ulikuwa unakuja kukula sura yangu.
Wacha kumute wewe businessman. Hata si umekuja hapa juu umesikia Mutinda pia anachomoka na pesa. Wacha kumute nikikuuliza swali. Kwani nakupembeleza wewe businessman?
Wezi wote waletwe hapana, tutawaleta kwa Mwakio. Hakuna wezi hapa wataiba hii TikTok.
Bado and bye bye.
Mnakuja kuibia watu hapa mkidanganya. Wacha nikwambie, kama si hii TikTok singejua ukweli. Uzuri mimi hata tulikuwa tunatangaza relationship yetu, nilikuwa najua kuna mtu atakuja kusema ukweli, kwa sababu kama umenyamaza na uongei mpaka wa leo singewahi jua Rogers ni nani, singewahi jua ni ukweli.
Funguka.
Watu hawangekuja inbox.
Rogers amejoin. Rogers amejoin.
What?
Sasa guys,
Rogers amejoin.
Watu hawangekuwa wamekuja, wametoka mpaka wamekuja inbox, wamekuja kuniambia ukweli.
kama Rogers,
That is why msiwahi ficha watu wenye ukipatana mtu online sema kila kitu. Hata kuna mtu atatoka ushago atakwambia ukweli. Kuna mtu mwenye atakuwa ni rafiki.
Na kwani alikuibia pesa mpaka ukachizi? Huwezi unaongea nonstop, huwezi
What do you mean? I'm just trying to
guys, guys,
ukanyamaza.
attack a thief.
guys,
I'm just fine. I'm just fine.
Rogers the Dodger. Are you here?
Because we are not gonna be here. Huh?
Sasa Mutinda,
guys,
Rogers the Dodger.
acha nikuulize swali.
Mtinda anauliza kama
sisi ndio Rogers.
Mutinda,
Mutinda ako
Mwizi.
Sisi ndio Rogers.
Seattle.
Mutinda, sasa what's the way forward? Manake sahii umeongea umeongea umeongea, so way forward
Tunaenda kubomoa nyumba hapo sasa,
No, mimi kubomoa tu nyumba yangu, anirudi pesa yenye hiyo yote ilikuwa ya
Mutinda bomoa.
hapo sasa,
nyumba arudishe, alafu juu ya matusi utalipa for defamation and kila kitu.
tunaenda kama Wakenya sisi wote ama
Yeah, sisi
hapo sasa.
Nani Dennis nani
ndio Rogers
sawa?
anakuwa na kichwa nini ya kichwa mtu akibiwa ako na nini?
na hii nyumba ianguke.
I have a sense, I work, I do many things. I'm a very intelligent woman. So when mtu akibiwa hapo
Mutinda,
Intelligence
uanze
Hey, can
yako tena
kumtetea, hiyo itafanyika.
you come with a video,
inakuonyesha.
Hata muandike aje, hata hapa, hata mpige soma hapo comment section,
please?
Yaani umesoma alafu
mtapiga soma, nyumba
Hadasa, Hadasa,
unaibiwa pesa na mtoto wa kijana
tunabomoa,
Intelligence is
Rogers
wa class 3.
weighed by your
nyumba
alisema
actions.
tunabomoa, hakuna
Haya, Mtinda
Yes.
kutetea mwizi hapa.
sasa mute basi. Mtinda mute sasa
Akili
Kujeni.
jamani, utulie.
Mutinda, unaishi Seattle?
Oh.
Your intelligence is weighed by your actions, my dear.
What? No, my intelligence, kama si my intelligence I could not come and nini. Singekuja nijue huyu kijana ni mwizi.
Your intelligence is weighed by your actions.
Wacha nikwambie, ukishika mwizi hata watu wenye mnafanya nini, mnafanya kwa government, you know, sometimes you're gonna have to give something so you know the truth of someone.
But how is he a thief? How is he a thief? How is he a thief?
Eh? Say,
Explain that statement. How is he a thief?
how is he a thief? He knew what he was doing.
Hebu tutumieni anti at me, tutumieni anti at me na tumgift
Can you imagine?
Mtanimaliza na
basi.
Tumeni at me.
Tulia na
chai jameni, hata
Can you imagine?
udaku. Tumeni
sijafungwa macho
Nimekwambia hata
gift, tumeni at me.
chai nzima.
nyumba, nimekwambia ile
Hey.
Auka, Auka, can you imagine?
vitu zote.
Can you imagine Mutinda alijenga nyumba hata bila kuona huyo mwanaume?
Hebu tutumieni anti at me, tumeni at me, tumeni at me.
Cynthia ni nani? Cynthia apiwe hapa. Niko na recording za Cynthia na kila kitu.
Imagine alijenga nyumba akanunua gari na hajai hataona huyo mwanaume.
Cynthia anataka nyumba, anataka nyumba yenye si yake.
Anti at me, kila mtu at me hapo juu, at me, at me, anti at me, at me please.
Au ka client wako ametoka kwa
Mutinda.
Haya sasa, sawa, tumekusikiza Mtinda, pole kwa hayo aliyokupata,
cell.
Thank you auntie.
Laki
na sasa umefungwa macho na masikio. Sasa turudi kwa Kolo. We nani auka, ule demu ametoka polisi.
Bado. But inafaa atoke.
Na shida ni nini? Ameshikiwa nini?
So walisema inaitwa disturbance, trespass, mambo mingi
Trespassing.
Breach of peace.
tu.
Breach of peace.
Mutinda, tunaenda kucause trouble lini ushikwe pia?
Wewe anza, wacha kuanza client mwingine, hebu tuambie client hiyo
Kabisa, sio
Wewe acha ujinga, hata
mwingine ako ndani.
kabisa
mimi nataka
Ah, huyu Mutinda kwanza acha
kabisa, Kolo
ninyamazie.
anyamaze.
Huyu naye amekuja huyu client Mutinda.
kabisa nini.
Eh, nawe.
Watu wanasema bibi analia Rogers, ya Rogers
Patieni Black Forest live. Patieni Black Forest
It
sijui Rogers ako
live.
doesn't matter.
hapa.
Rogers alienda na akawekana mimba. We don't have a problem with that.
Akwapi bibi ya Rogers?
Akuwe na bibi, asikuwe na bibi.
Cynthia ni uongo?
We don't, I don't care.
Kuna mtu anajiita Cynthia.
I don't want him.
Ah, ni uongo.
I don't want him.
Ni uongo?
Anti, hebu kumbushe watu at me saa hii leo
I don't want him.
We, Matinda, hebu tuambie bibi ya nani anaitwa aje?
tuko wengi kabisa. Anti, kumbusha watu at me hapo juu please.
Matinda, tuambie bibi ya Rogers anaitwa nani?
Ah, wachana na tuongee.
Ashasema anaitwa Cynthia.
Ati
Madam
Cynthia
anaitwa Cynthia.
Sawa anti, sawa.
amenitag. Cynthia amenitag
Huyo kama ni Cynthia,
Cynthia, si ingie
amesema
Cynthia ako hapa.
kwa inbox ya businessman mjenge nyumba huko Amerika.
nipandishe Black Forest.
Wache kusumbua.
Cynthia
Wacha
Cynthia, hebu tuma maua,
anasema
nikwambie, unaweza jaa
tuma roses
mama mzee
kila mahali.
hapa.
nini hapa?
Unaolewa na mtu mnaenda wapi na hakuwa na chochote.
Sio wewe.
Mutinda, si hata huyu businessman pia is tall and handsome.
Nitafungua live nitakuonyesha nini nyumba ya kanyumba kenye alikuwa nayo kanakaa kama nyumba kacho.
Ako huko Amerika, mjenge nyumba.
Hata ningepeleka kwetu nikasema
Cynthia tume request.
Mwakio, nimesikia kuna Cynthia ati na ndiye bibi ya Rogers eh?
Huyo Cynthia tume request.
Eh, amenitag, amenitag hapa amesema mnipandishe.
Hebu tafuta.
Cynthia amenitag hapa tu kwa comment.
Okay, okay, okay. Muweke.
Si atume request. Kwani hajui kutuma request?
Yeah. Tuma request au tuma maua kitu, tuma kitu uonekane kwa hapa au useme ni no, ni
wazimu soma, niko na wazimu
Tukuone.
Cynthia, wengine hapana.
hata hapandangi mahali hata ongei. Cynthia, niko na kila kitu yote yenye ulinitumia.
Hapa ataongea kama hataki kuongea
Na we na wacha kumtishia.
Ni lazima ataongea.
asitusumbue.
No, nakwambia apandangi hata live alikuwa anakaanga hapo comment section.
Unashtua shtua watu.
Cynthia, panda.
Cynthia ni wewe, it's me.
Ushinda una
Wacha kucheka
Cynthia, follow
threaten watu
kama sio wewe,
the
hapa.
acha ujinga, utablokiwa hapa.
host alafu tume request. Follow the host alafu utume
Nikiambia Mwakio atakublock wewe, hata utablokiwa kama
Hello, hata sitaki
request.
mnacheza. Kama wewe sio Cynthia, alafu unaongea ujinga hapa utablokiwa.
mapenzi.
Haya, wacheni amepanda.
Watoto wadogo hapa hawaogopi laana jamani.
Cynthia ni wewe.
No.
Cynthia.
Kama sio yeye mblock akienda chini eh.
Si yeye.
Mi nitakuwa nakuja. So maybe because Collo anajua these people hawako around, kama yule wa kwanza Liz used to sneak in, wanaishi tu hapo. Collo anatuonyesha ni kama Liz hayuko, but Liz ako hapo. Sasa hii ime happen that huyu dem yuko Kenya, unaona?
Yeah.
So hakuna venye huyu Liz atashinda akisneak in ama nini na nini. That's why huyu dem ilikuwa rahisi kushika Collo na kujua Collo anaishi na huyo Liz. That's why tuliona hiyo maneno imetokea jana.
Na huyu dem alisema ati Collo anapigiwa simu hataki kushika because ni aibu. Kuna ukoo wa Liz unaendaga kwa hiyo nyumba ya Collo, si nyumba ya Collo, wanaenda kufanya nini? Kuomboleza. Sasa vile wanaenda kuomboleza, ule demu anapiga simu continuously na Collo anamzimia simu. Huyo si ni wizi, uconman eh?
Ah, ni wanafanya pamoja, ni game wako nayo. Hata unakumbuka kitambo kitambo Diana used to say that, alafu tunasema ako na wivu, ako na wivu. Unakumbuka? So it has come out clear ni ukweli, wako tu na Liz, ni mboka huwa wanafanya na Liz ako kwa background, hii story yote ikifanyika. Liz anajua what happens. Wakati Collo unaona ati amebaki na mtoto, Collo hakuwa na mtoto peke yake, walikuwa na Liz pamoja kwa hiyo nyumba.
Liz huwa yuko hapo. Hata hiyo siku, kuna siku nilimkuwa namuuliza Collo maswali. Collo alikuwa ananipeleka hivi, ananipeleka hivi, ananipeleka hivi, ananipeleka hivi. Collo ameachia Liz adinywe na mtu yote mwenye anataka. Madamu unaleta pesa nyumbani. Na yeye amemwambia the same, niachie nidinye kila mtu mwenye nataka. Madamu naleta pesa nyumbani. Wako na tabia zingine za wizi hao watu wawili. Hata saa hizi tunavyoongea, wacheni niwaambie, huyu msichana alisema mama Collo alilipiwa nini dawa ya pesa za hosi. Mama Collo ni mzee, anaugua sukari na pressure, ugonjwa wa wazee. The only thing kama huwa inapanda, anaenda anadungwa insulin na anarudi nyumbani anaendelea na matembe yake. Yaani yale magonjwa ya uzeeni, si eti malaria, sijui typhoid, chikungunya, no, magonjwa yale ya uzeeni. Collo alikuja akawadanganya hapa, mama yake ni mgonjwa njogo njogo, na huyo msichana alilipa full bill, na alikuja wakati amepata gift, watu wengi wanamwatch, alishukisha kila mtu wamtumie pesa akisema, oh, mamangu alikuwa mgonjwa, hakuna mtu alinisimamia. Mamako mzee ame age graceful, alhamdulillah. Hata sisi tunataka wazee wetu wa age hivyo gracefully.
Lakini wewe ni kama ambaye unafanya mamako ana chingungunya, mamako ana malaria, mamako ana typhoid, mamako ana hii, ana hii. Lakini Collo umekuwa mwizi. Unadharauligi watu. Wewe usiniambie stop involving mother. Nimesema mama Collo ako na magonjwa ya mzee ya uzeni. Munene, we, mi si mama yako. Mi si baba yako.
Lakini Mwakio, nini si ya uzee?
Usijaribu kuniambia kenye wewe unataka nikwambie.
Sukari na pressure sio ya uzee.
Na ile ngoja kidogo, it's Grace. Hii si live yako. Angalia hapo imeandikwa nani? Ni wewe ndio umejileta. So usijaribu kuniletea unenge na ukobis. Tafadhali. Usifikiri mimi unaweza ni control. Gasia, God damn it. Nyoko nyoko. Pumbavu mbwa nyinyi. Waizi. Shenzi type. God damn it. Blood matako ya ngisi. Woi nini huyu? Waizi nyinyi. Shut up. We, unafikiri nina makengeza sioni kenye mnaandika?
Put up.
Taka taka. Nongo. Makamasi. Mjinga. Turudi hapo. Mama ya Collo ni mzee. Na haya magonjwa ya uzeni yako. Mi babangu ana plesa. Ana colostrum. Ni colostrum mama, ni colostrum. Colostrum ni maziwa. Mungu wangu aisa eh. Colostrum. Tunaimanage na madawa.
Cholesterol.
Colostrum. Colostrum. Tunaimanage na madawa because baba yangu ana miaka 70 na. So mimi nitakuja hapa nianze kulia baba yangu mgonjwa, naomba mumchangie baba yangu nini nini, nyinyi si marafiki zangu. Huo ni upumbavu na ukon. Collo umetukon. Collo, shame on you. Na wale wanawake bado mnaendelea kufeed our boys. I feel pity for you. Na hata huyo mnasema sijui Liz nini, Liz this, Liz that, Liz this, Liz that. Nonsense. Liz umepatikana kwa drama, na hii drama tutaenda na wewe vile nafaa. Umepoteza mzazi wako, lakini bwana yako aliyekuzalisha ameenda akakuingiza kwa nyumba ya mwanamke mwingine, na hiyo ni tabia yenu. Wacheni kiwakute na kiwarambe venye inafaa. Msijaribu kusema eti Liz is morning. The fuck? Yeye mwenyewe bwanake alikuwa mwizi, jizi, conman, conwoman, conman mkubwa. Unaendaje kuingiza mwanamke mwenye ambaye umesema umeachana naye na huyo mwanamke anakupa pesa? Because ule demu angeambiwa, angekwambia, ungemwambia uko na Liz, hangekupa hiyo pesa. Wewe ulisema mwenyewe Collo, you are not in a relationship with Liz, you are just raising your baby. Period. That is what you said, Collo. And that is why that woman, she was shocked kuona Liz kwa hiyo nyumba. Liz, mahali ulikuwa, rudi. Bwana yako mboro yake ishanunuliwa, ishalipiwa uzani, ishalipiwa hela. Kwa hivyo mahali mama yako alikufia ukikua, hapo ndo utaenda kuomboleza na wewe. La sivyo hii vita utaingia, whether you like it or not. Thank you. Mwingine achukue mic.
Sasa unataka useme Collo anajua bibi yake ulala na watu and he is just quiet about it.
Wache niwaambie, unaona historia ya Peter, siko sure nayo, lakini huyo Okari had a relationship and yeye ndo anamfund Liz. Okari ulalaga na Liz, na Okari wa ni mdaku mdaku kama kitunguu saumu kile kidogo kidogo kile, wache hivi va GMO hivi vinono vinono vile vidogo vidogo, and I'm sure yeye ndo alituma location mahali walikuwa na Liz kwa Peter so that Peter can get back to who? To Collo. Period. Na nimesema hata juzi walikuwa supermarket wote.
Nani Okari? Okari sasa ndo alituma.
Yes. Okari, yes.
Wow.
Okari anakula hawa mama hapa hivi. Okari anawatomba kisawasawa. Okari anawasaga kusagua na vile alivyo mfupi kaa shonde la mwisho. Na shangaa. Yaani hata wewe Rish nilikuona unaenda kulala na Okari na vile hata wewe ni mrefu wa Okari unamwangalia Okari hivi. Yaani tunaambiwa hizi circumference eti zinatoshana. Hapa kinyuma kwenda.
Vile Lish Kamunge anakuanga giant. Aki ni mrefu, nilimuona huko kwa amesimama na Kanyale, ni mrefu hata kushinda Kanyale.
Na msijaribu kutetea Liz hata kidogo. Msijaribu eti was thing. Hawa watu ni waizi.
Hapa hivi watu ni waizi, ni vidinga. Na Collo this time round atafanywa kama ule mama. Yule mama mwenye ambaye alimshtaki na akaenda police station akahitaji vitu vyake. Na niyo Spirit, kama uko na evidence ya pesa yenye ulimtumia huyu mwanaume, enda nayo hapo hapo polisi, utatoka.
Alipeana kwa Auka jana. Alipeana hiyo evidence.
Kutoka naye atatoka. Hii ukitoka tu unaanza kumfungulia nani kesi, yes.
Auntie, Unaona jana mi nilikuwa hiyo live na unaona hadi story ya Peter, hadi Big Daddy alisema anajua ni vile hataki kuingisha Liz kwa hiyo story. Unaona, hata Kate mwenyewe, Kate wa Peter aliconfirm akasema aje ni ukweli Peter alilala na nani, na Liz. Hiyo live ilikuwa hivyo jana.
Okari ni ufunguke, nimekuona uko hapa juu. Okari wewe ndo muhukumiwa. Ongea.
Mpaka Lishkamunge alienda kulambana na nani na Okari.
Huyu
Alikuwa anafikiria Okari ako na pesa.
anakula waizi wa watu.
Unajua Lishkamunge anapendanga watu wako na pesa kabisa.
We Kate, story sio yako.
Angejua.
Kula chura zako polepole huko China.
Lishkamunge, nakwambia Okari ananga kitu.
Wewe Kate, kula chura zako
Shauri yako.
Mwakio, rudisha hivi kateni yako.
polepole. Ni nini? Story ni yako.
Mwakio, rudisha kateni yako inatureflect uso. Uko nyuma yako.
We Kate, kula chura zako polepole.
Nafunga.
Ongea vile unaramba watu huko, unaramba mama wenyewe, wachana na mimi.
Let me say one thing.
Amrambes.
Miss Mwakio.
Mimi niko na paka picha mahali nani Liz amepiga kwa kitanda Okari.
Oh God. Okay, can I talk? We had a party at the hotel. Then Liz came. And then Peter akaniambia, "I see guys amko mbali na mimi." Nikamwambia, "We njoo," akakuja. So wakaanza kufunguka wakiongea. While they were talking we were there. Hata naweza weka wafanyikazi wangu kwa line waseme kitu ili hurt Peter is because Liz mwenyewe ndiye alifunguka akasema Collo alilala na Kate. Sasa to hurt Collo back akadanganya ati he slept with Liz. He didn't. I swear to God. Miss Mwakio
Like that. Peter alijuaje hayuko mbali na wewe?
Alituona tukiwa kwa live. Naye alikuwa Mlolongo and we are near the airport. It's only 10 minutes distance.
Okay.
Akakuja na ile familia anakaa nayo ya wazee. Akakuja. Alipokuja nikamwambia Liz is around. Wakasema they needed to talk. Tukawapatia space ya kuongea. I promise and I swear Liz didn't sleep with Peter. I swear to God. The reason why Peter is mad is because Liz mwenyewe ndiye alimwambia, "Do you know what Collo did? He slept with Kate." Now what Peter is trying to do ni kuhurt ego ya Collo.
Ketule wapita.
Yes.
Ai,
Alisema nani alilala, Collo alilala na Kate. Akaambia Peter, Peter naye ni nani? Juu ya ego akakuja na hiyo story akacreate, akasema even me I fucked nani Liz, which is a lie.
Ala.
Let me line up my workers. They were there, all of us. I swear to God, Miss Mwakio, I swear on my mom's grave,
waite
Okari,
hakulala na Liz.
So that's why Koro anataka nini?
When nani was talking yesterday.
Nani Kate ndio anaongea hivyo kwa sababu anataka hiyo maneno iishe na yeye ndiye alilala na Koro.
Yes, she said it.
eti.
Ye mwenyewe Liz akasema nani Collo ni blame naye alilala na Liz. Nani akakatch Peter. No, for Peter to make Collo feel like a less man, akasema even me I fucked your wife for 2 hours. It's a lie.
Lakini hiyo ya Peter hata mimi sikuamini, ndio maana nilisema
I swear it's a lie.
Ah, hiyo ya Peter nayo ni uongo.
Lakini unajua Mwakio, the fact that the Kate, the fact that
Hiyo ya Peter, Peter hakulala na Liz. Hiyo nayo ni uongo.
Guys, ngoja kidogo, order, order guys. Watu 2.7, I love you so much. Welcome to Auntie Mwakio's live. Tarehe 4 mwezi wa 4 ni birthday yangu, mkuje next month. Alafu naombeni heartmies, gift zenye mko nazo pia mfollow my guest na please my guest mwafollow. Guys, naomba mtu follow kindly. Thank you. Aendelea. Simwaletea habari moto moto. Simwaletea udaku bam bam bam.
Amefika ni
Twende nalo.
Sana.
amefika hapa.
Ehe.
I was saying something, I wanted to say something. Wakati Peter Kioi alipanda jana kwa Mali Safi, alisema Okari de Ross alimuita akamwambia kuja tuko na party. That is what Peter Kioi said yesterday pale kwa Mali Safi. Wakati alisema hivyo na akaconfirm akasema, though mimi siamini Peter Kioi pia, siwezi sema ati naamini Peter Kioi kwa kusema story ya Liz, but akaconfirm akasema story ya Liz. Na sasa wakati nani Chicha alipanda akatuambia, Kolo aliuliza mbona Kioi ananichukia hivi? I think nani hakuwa anaelewa mbona Kioi ako na wivu na yeye. Ndio Chicha akatuonyesha mali story ilianza. I think walikuwa kwa burial Ukambani ama walikuwa kwa sherehe gani Ukambani, then Kate alikuwa na Liz. So I think hapo ndo hiyo story inaanzia like Kolo maybe alilala na Liz na hiyo iliuma sana Peter juu Peter alikuwa anapenda Liz sana sana sana. So Peter has to get to nani?
Exactly, and that's why he came up with the lies that alilala na nani na Liz, and he did it.
Peter has to get back. Yeah.
My workers were here, everyone was here. Hata Peter alikuja na familia ingine, sijui ya penye anakaa kwa huyo mama ako na kamtoto kanono kadogo.
Na vijana wanne. Alisema alikuja na four boys.
No, alikuja na mzee mmoja na mama mmoja na kamtoto kadogo kanono, wakakaa hapo nje.
Kolo,
Sasa Peter akasema, "I want to talk to Liz, I clear some things." Ndio sasa Liz akafunguka akasema Kolo akuje clear juu pia yeye alilala na bibi yako. Sasa Peter akajifanya ati I know, but ikamhurt kwa sababu Liz aliaccept akasema nani alilala na Kate. Sasa for Peter to feel his ego, ame come up na story ati alifuck Liz, which is a lie. I swear to God on my mom's grave, he didn't.
We know it's a lie. No one believes that. We know it's a lie. And Kolo alilala na Kate siku ya sherehe ya Imashir.
And then
Kama mnakumbuka, Imashir alikuwa na sherehe yake ile siku.
Yes.
yes, Ukambani.
Chicha akawachukua video. Hapo ndio issue ilianza na bifu ndo lilianza la Peter kumchukia Kolo.
Thank you D. Thank you.
You're welcome, darling.
Alafu kuna wale watu wanaandika hapa up Kioi, up Kioi. I think Kioi yuko police station ama yuko police station.
Yo iko ndani.
Kioi yuko ndani. So up Kioi wanadanganya. Huyo sidhani kama Kioi yuko hapa.
Sasa wacheni niwaambie.
Hiyo nao wanawekelea Liz.
Kwani Keti wewe unaenda kulala kwa poa Minoi?
Taseni sasa, mtu akileta kinembe bila pesa ni unalala ndani.
Ati?
Kioi ukikuja na kiere yako ya ndizi nduna hata we ndani.
Come in.
Nani tena anataka kunicharaza? Kolo ako kwa nyumba na nyamba sahi polepole.
Okay.
Nani mwingine anataka kutaja Minuwoi? Yes, kinembe ni yangu na mumeona ni safi, haina yogurt, inatoa maji clear na sio KY.
Wewe Minuwei nyamaza.
Minoi, hata wewe nataka nikuongeleshe. Minoi, nataka nikuongeleshe.
Okay,
Hata wewe
Mimi
niongeleshe.
jana
usijaribu kuchange topic, it's not about you. Tuko kwa topic ingine.
ona, ona
Wewe
Endelea Mwakio.
huyu Kolo.
huyo Miss
Wewe kuwa na topic, mimi
Ona,
Minuwei anatusumbua Miss Mwakio, shukisha.
sijali topic yako. Kwani unafikiria sina platform yangu?
Enda ufungue platform
ona
Ala.
yako.
Minoi. Minoi.
Wewe enda puya kwa yako. Mwakio niulize maswali, usipindekelo na Mwakio niulize.
Shukisha Minuwei anaharibu story. I wanted to explain what happened.
Asa ngoja, haya sawa, Okari endelea.
Hakuna, mimi sijakuja hapa kwako na sijakuja kutafuta kuma yako, nilikukataa nyamazisha ile sitaganeke empere.
Wewe Kolo, wewe ng'ang'ana na Kolo wako, enda mfungue platform mjihost wewe na yeye.
Ndio unaweza nyamaza.
Tuko na yeye na hata tumetoka live sahii na ni mimi nimeenda.
Umetupanga huko topic na unaona sisi tumemute pia wewe nyamaza.
Mwakio niulize.
Hapana,
Kinembe yako hatuna haja nayo, tulizoea.
Ah, topic ni yenu, mimi nimekuja kusalimia Mwakio. Mwakio niulize,
Minio nyamaza.
Okari,
Lakini mimi
niwekee makende kwa mdomo ni nyamaze.
ongea.
lakini
Mwakio
Tulizoea kinembe yako hakuna mtu ananga hiyo hata tulizoea, wachana nayo.
Minoi, wacha nikwambie. Minoi,
You are not the topic now. Ah.
I don't give a flying fuck.
Enda kufungue live yako ya watu wawili.
Mwakio, ask me. Niwende yako.
Ashafunga.
Watu wako wawili wewe.
Nimetoka sahi na watu 2000, nimetoka na watu 2500 na Kolo himself and I ended the live myself. Na ninaenda kunyonga.
Si basi ushuke basi.
Nikimaliza na Mwakio naenda kunyonga. Mwakio niulize.
Miss Mwakio, me I will mute till this woman drops.
Minoi, ngoja kidogo Okari nimwambie kitu.
Miss Minwoi, sawa, yule msichana alikosea pale kuweka kinembe yako katika mtandao, but ile kinembe wewe unajua kabisa ulikuwa
Don't talk. Hiyo sio kinembe yangu, nimeoneshana sahi na face.
Minwoi, hiyo kinembe ni ile siku ulimtumia nani? Ulimtumia Collo. Unasikia? Hata wewe unamwekelelea ule msichana maneno, but now
Ngoja Mwakio, yenye nilituma iko na face. Wacha nikwambie, iko na bikini na ni black and white na matiti yangu iko nje. Ni maana nilimwambia atume.
Ulituma mara mbili.
Mjinga, natumanga ile yenye nimefish kwa internet. Niki ngoja, nilituma ine, sio mara mbili, ine. Nikikutumia inakuja na face, so I can put a face on it. No face, no shame. Saa hizi si nimeoneshana na live yangu sahii na TikTok.
Meanwhile, drop, it's not about you.
Huyu naye hakuna kitu ya maana anasemanga.
Ngoja, na TikTok nyamaza we kwanza, umeshindwa hata kutomba kuma, nyamaza hapo.
Unatubore, you're boring bwana. Shut up. Ni nini unasema mambo ya kinembe na
Wewe Okari
Toka na kinembe
ulikuwa umetuma resho
umekuja
zako
fake?
Seattle.
please.
Wewe Okari kwanza, wacha nikuaddress.
You're not making sense. Shut up.
Ni address.
Umekuja Seattle ukiniomba nikukuja nikutombeze na nilikataa.
Jaribu ni address.
Kuma yako chafu, siwezi kukutomba na napenda makende na matext zako za WhatsApp Big Daddy ako nazo Mwakio.
Oh, let evidence. Miss Mwakio, it's a lie. Okay, I let evidence. Let evidence.
So yangu inakuja na face, nitaleta, unanitry,
Okay, sawa.
ni sawa Minwoi, lakini at the
nitaleta.
Let
end of the day Minwoi, jana wewe na Cindy mulikosea sana pakubwa because yule msichana
Lazima niligesaidia Cindy.
hapo ni kweli ulikosea, lakini ni
Miss Mwakio, can I say something, please, Nishuke?
No, you cannot.
sawa.
I'm talking to Mwakio.
Shut up. It's not about you all the time. You fucking piece of shit.
Kuja hapa nikukalie kwa hiyo kuma yako imekosa kinembe ndio shut up.
Uliona wapi?
You are the ugliest lesbian alive. I've never seen a more fucking ugly lesbian.
Ah,
You should not even be a lesbian.
I quit the serious.
You are so fucking ugly. You are uglier than a man.
Nipashe. Uh-huh. Continue.
Kwenda huko ege saganeke empere eke bengi takataka. Mwakio, continue.
Basi basi.
Ah, wacha aendelee, yeye ndo alikuwa na mic. Sawa Minwoi, tumesikia. Thank you. Aha.
Miss Mwakio, the thing is, we had a party.
The thing is umeshindwa hata kutomba kuma.
Keep quiet.
Mimi wacha kwanza nitaenda kutombana na Emma Shir.
Mwacha kuongea.
Minwe, wacha aongee, mpe time.
Wacha nikwambie, nitatombana na Emma Shir, nitatombana na Lady Jacqueline, nitatombana na Alpha Female, nitatombana na Mwakio before nikutombe.
Thank you, Alta.
Where you are ugly.
Minwe, kwani ukimute dakika moja tu utauza mdomo?
You are the fucking, you are the most ugliest bitch with a cunt on earth. You are so fucking ugly. You are scary.
You're so mad.
You make kutu. You are made, unafanya kutu isikue kutu. Unafanya kutu ikae imewekwa pilipili mbovu.
Wacha amalize story. Wacha amalize story kwanza.
Nani anakutomba na nyege zote?
Imagine Miss Mwakio huyo ametuma to disrupt na Collo. Ametuma na Collo and you guys are buying to.
Nitakudisrupt kwa sababu you are ugly.
Utaongea usijali Okari.
Uko ugly alafu unanukanga mdomo. Nilisikia unanuka mdomo.
Tulikutana na wewe.
Eh, ulikuwa unanuka mdomo kwa Steve Nice. Ala. Mi siwezi kukutomba.
Sawa, nimekubali.
Fadhali nitombe Emashir.
Let's move on. Nimekubali.
Emashir nitamtomba mpaka nitombe na toothpick.
Sasa mlikutana wapi ukajua ananuka mdomo?
Sio wewe. Ulikuwa kwa Steve Nice unanukisha dining room mpaka watu
Ametuma na Collo. Ametuma na Collo to disrupt.
Ai, wa Kenya.
ulikuwa umekwama huko kwa huko
Nyie hamuelewi hiyo
Wa Kenya
Seattle.
psychology.
wazimu.
Eh, hakuna mtu anakutomba, hata niko na kuma lakini siwezi kukutomba.
Jesus.
Na umeona kinembe yangu vile ni kubwa.
Minwoi, Minwoi, now I'm begging you. I'm begging you
Hakuna.
Sawa Minwoi, mpatie mic Daniel Okari.
now. Nimeacha kukushautia. Si nyamaza kidogo basi tumalize.
Basi nimenyamaza.
Alafu utapatiwa mic. Thank you.
Eh, Aling,
Si unaona nimekubeg saa hizi.
Haya, thank you.
Oh, Jesus Christ.
Aling, nimewacha.
Okay. Basi tulia kidogo.
Thank
Tulia, tulia Minwoye.
Nimewacha.
Tulia. Okay.
Guys, wale mnanitumia gift, I appreciate you.
Endelea.
Thank you.
Let me say this. First of all, my condolences to Liz losing the mother whom I know. First of all, I swear this is the wrong time to actually attack her. Please, Miss Mwakio, I'm begging you.
Let me tell you something. We will attack her so long as ako in. We are not even attacking. Lazima tutamtaja because in conjunction with the husband Collo. Cause saizi wao ndo wana trend. So hakuna vile tutamwa.
Let me explain why. Let me explain the context under which all these things happened. Please, just listen for 1 minute. Nishuke. Hiyo siku ilikuwa Collo kuchukua mtoto cause Liz mom alikuwa amemwambia sikii poa. So vile mambo ili happen, ndiye akampigia akamwambia the mom is not feeling well, ndio Collo aka happen kukua kwa hiyo place.
Hiyo space. And Collo did what any person will do. That woman used to take care of the kid 100%. Mama ya Liz. So Collo had to come. Of course, hata kama mmekosana, when it's time of need, you will be there for your person.
Hatujakataa, hatujapinga.
So sasa Liz ameingilia wapi na hizi mambo zote mnamwakisa na ame lose the mom, the only person in her life.
Sorry. What happened is, mimi I understand yule msichana 101%. Ule msichana alijam kwa sababu Collo amemwambia hayuko na Liz. Sawa, unaweza simama na Liz, lakini
But ni jana mlindia mtoto when Liz goes to work or something, so lazima angekam.
Liz ako pale kwa nyumba ya Collo.
Mi ndio najua story. I'm telling you the truth. They are not together. I swear.
And if they're not together, kwa nini Collo alikataa kufungulia yule msichana nyumba? Na yeye ni mwanaume, angemshikilia ule msichana na hakuna kitu angefanya. Na kama ingewezekana angembeba mpeleke kitandani ampatie kende. Lakini mbona alikataa kufungua?
Tumwataki after amemaliza mazishi, ameomboleza, amekuwa
Nijibu swali, kwa nini hakumfungulia mlango?
Hiyo story sijui kwa sababu yesterday I was busy organizing
Moja.
Wewe si wasema wajua kila kitu wewe.
vile my friends and
Wasema wajua kila kitu.
Nashangaa.
si niongee kidogo nimalize. Mimi I had those news yesterday when I woke up. Na nikaita my friends, my friends wanajua Liz and they are good friends. Wakasema tuna organize something. That's what we are doing and we will support her. Wachana kumwattack sai, tumwattack after this period. Miss Mwakio, losing a mother who is the only parent you have is not easy. This is the wrong time. We are just finding stories to attack her.
Okay, hakuna mtu ana attack Liz. Wewe unafanya ikuwe like watu wana attack Liz. No, it's not good. Nobody's attacking Liz.
And we are not.
Unaona vile umeongea?
Ah, ah, wewe
Chai watu wanakunywa.
Watu watafutia hii platform ilikuwa ina blame.
watu na unasema attack Liz. Wewe unajua mwenyewe umekula mpaka Liz.
Sema hivi,
Wewe mwenyewe pia umekula
Kwanza
baby daddy
Liz wewe.
Nimekula mpaka nani Chemo?
Wewe umekula mpaka huyo Liz mwenyewe wewe.
yule dem hakuwa mpumbavu.
Usituone wajinga.
Yule dem hakusema, yule dem mwenye analipa nyumba hakusema Okari ndo alikuwa ndani ya nyumba, hakusema ni
Unasikia wewe?
I've never even gone to Liz's place.
Rish wala Kate wala Temu.
I swear to God.
Alisema ni Liz ako kwa hiyo nyumba,
Don't swear.
No, kweli.
na alimwambia hivi Collo. Collo kwanza alikuwa anamkatia simu asiende kwa nyumba.
Oh, God.
Ile nyumba ni ya ule demu analipa. Kwa mfano mimi nalipia Chali nyumba na hakuna mwanamme mwanamke kwa hiyo nyumba. Unajua vita vilianzaje wewe? Vita vilianza pale Collo alikuwa anamkatia ule dem simu.
Hapo sasa.
From nowhere unakatiwaje simu? Mimi nakupigia chali yangu kila siku tunaongea, unanyonyesha makende.
Can I say that? Nifunguke.
Alafu ati leo kwa sababu ati Liz amekufiwa, ngoja kidogo Rich nimalize, alafu
Sijaongea. Mwakio, hata sijaongea by the way.
Rish, nyamaza, ndio umefika.
uongee mami. Wewe usinyamazishe watu. Pia wewe usinyamazishe watu bwana. Kila mtu ana
Nimekuwa hapa, I
Sasa Liz
right ya kuongea.
have been here for the longest.
anatuambia nini huyu? Huyu amekulia Liz.
Baby, nyamaza, wacha story.
Collo anatuambia nini?
Rish, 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 keep quiet.
Mimi hapa na support spirit. Ingekuwa mimi ningewachomea kwa nyumba. Nyumba yangu.
Please.
Okari hata Rish aongei.
Rish, please. Rish.
I'm saying this.
Ndakutingisha.
Mimi nasema hivi, mimi
Rish usinyamazishwe na mtu.
I'm sympathetic kwa Liz kwa sababu ya kupoteza mzazi. Lakini the person ambao tunafaa kuwa tuna blame ni Collo kama mwanaume. Yeye ndiye angepigia huyu dem kwanza, kwa anajua dem yake ni fyetu, amwambie mambo, wife yangu, ex wife wangu amepoteza mamake, na ningekuomba tu kwanza akuje. Unajua kama alikuwa ameambiwa before, hangekuwa na react hivi.
Exactly, Rish, that's why I love you.
So, I'm saying, I'm saying
Ai.
Beauty, you love what? Beauty.
Aki niwaambie something.
Mimi
Aki wewe kwani unakuwa na yeye.
twendeni tukatoe spirit.
Aki nyege za ukali.
Twendeni tukatoe spirit.
Ukali uko na nyege.
Yani Okari wewe ni mnafiki, yani
Ukali wewe ni mtu wa mrangezi, wewe ni mbaya wewe. Uko na nyege.
Yes.
Hata kabla nani ongea point ushasema that's why I love you.
Rish,
Na unajua Rich ni mwingine pia yeye hata Rich anataka hata kuwekwa kwa mchango.
Haya, Rish
Amjui hata Rich anatoanga nani?
Keti wewe kula chura zako polepole.
Eh?
Kula miguu za chura.
Rich anataka kuwekwa mpaka kwa mchango.
Unatusumbua. Keti, hata wewe si ukae China, mambo ya Kenya inakuhusu aje?
Unajua Rich? Rich anaonanga deals.
Rishi yeye mwenyewe anataka kuenda kwa mchango saa hizi.
Wewe uko China huko unasumbua nini na mambo ni Kenya sahii na mimi na Rish na Liz na Kolo tuko
History yote Kate. Tublame Kolo.
Okari uko na yeye.
Kenya. Keep quiet, Kate.
That's why I love you.
Tublamini Kolo because I'm 100% sure, I'm 100% sure mpaka saizi bado Liz ako kwa hiyo nyumba ya wenyewe.
Hakuna kitu amesema ya maana.
Let us blame Kolo. Saizi Liz anafaa kuwa ameshaenda ushago.
Yeah, Kolo is the one to be blamed.
Si walikuwa ushago wakapeleka mama yake, the late mother.
Watoke basi kwa nyumba ya wenyewe. Hata mimi hautaishi kwangu na mimi ndiye nakufund kwanza kama dem.
Kama siwezi kubali huo upuzi.
Ndio.
Rish kwanza anakuja kwako saa hii.
Eh.
You are becoming too much
Guys, what Richard said, hebu ni echo kwanza,
Auntie,
I'm coming, waya.
alafu Starlet nikupe mic.
to your place saa hii.
Rich ameongea vizuri sana. Kolo anajua
Tumenyamaza na Mwizi ameongea pia. Na Mwizi ameongea.
ni magoma moto.
Amesema point.
Stop attacking Rish.
Tumenyamaza.
Yes. Nyamaza, amesema demu wake ni magoma moto na anamjua because alikuwa anasema huyu wezani naye, huyu wezana naye. Angechukua ile jukumu ya kumwomba ruhusa because Kolo anajua hatoagi chochote kwa ile nyumba.
Atoi chochote, auntie.
Angemuomba, na kama huyo demu angekataa, wangeenda kwa ile
Liz analala chini kwa mattress. Believe me.
na ni urongo. Wacha nikwambie wewe pia, wewe you are victim. Okari nani anaitwaje huyu nani Liz anaishi kwa ile nyumba ya kitambo yenye walikuwa wanakaa, ile ya zamani walikuwa wanakaa, na tuliambiwa na nani?
Ya zamani. Ndio.
Na Cindy. Ni vile tu Cindy anasema hataki maneno, but angetupeleka na tuonyeshe bibi ya Kolondo huyu na ako hapa, na ndo maana sasa wanataka kuja kutuomba mchango ku TikTok, lakini hawezi fanya mchango mali nani yuko mahali Liz anakaa, because hata nyinyi mtashangaa Liz unafanya nini hapo, cause mnajua hiyo nyumba in and out, mnajua mbale choo iko, bedroom iko, mnajua kabati vile zipo.
Cindy.
Ndo maana akajifanya mume dume, akifikiria ule msichana atamnyamazia, ndo akamleta Liz kwake. Na mbona kama kweli Liz alikuwa hayuko kwa hiyo nyumba, basi ni mtoto yuko pale, mbona namkatia ule dem simu? Hata we mwenyewe utasikia vipi ukiona mwanamke ametoka usiku ameenda kwa nyumba ya mwanaume cause anajua hiyo ni nyumba yangu, ana right. Mbona Kolo ameenda kuchukulia mwanamke mwenye ambaye amemstiri, amemfanya mpaka tunafikiria ni DW, na yeye ndiye amemweka habari mjini na ameenda kumchukulia polisi.
Wazimu.
That is very wrong.
Very wrong, by the way, very wrong.
Very wrong. Mwanamke mwenye ambaye wamjua tactics zake, umemvua suruali, umempandisha kwa kitanda, umelala na yeye, wataka kuniambia ule mwanamke angeingia kwa ile nyumba, Kolo angeshindwa kumshikilia?
Hapana.
Kolo angeshindwa kumshikilia? Aliyataka mwenyewe maisha ya umalaya. Kama alikuwa anajua na respect mtoto wake, hangewekwa na mwanamke.
Ndio.
Halo, wale nyinyi mnasema eti oh, mtoto hakutaka aone hizo vita. Basi kama anaheshimu kijana wake, aache kuwekwa na wanawake, aache tabia ya umalaya. Malaya
Hata
Afanye kazi
anafaa
angetoka afunge mlango, awache Liz kwa nyumba, ashuke huko chini aende ongee na huyu dem, amwambie let us make peace.
kama wanaume wenzie.
Hiyo tu.
Yeah.
Dem atatu kujua ya kwamba anapendwa, hakuna kitu ingine. Huyu dem hata saizi akienda chukua hizo vitu zake zote, after a week watarudiana because the girl is crazily in love with Kolo, lakini
Hapo sasa. Mpaka mwizi ameongea point. Hiyo ni point, hiyo ni point.
Rish, usisahau huyu dem ati aliacha husband wake juu ya Kolo.
Kolo ni senge.
Una imagine? So alikuwa fully anajua Kolo aliachana na bibi yake, so wameoana wakiwa kila mtu ni single on their own.
Lakini Kolo naye
Unaona mi ukiweza niuliza zin kama yeye Liz anafeel yuko comfortable na vile wasi wanamuongelelea since I already ashaingishwa kwa hizo story, mi naweza deactivate tu account. Nini TikTok ni free. Una deactivate tu kidogo, akisharudi peace of mind yake, akisharudi anarudi mwenyewe tu.
We feel bad for her.
Ngojeni niwaambie kitu, kuna kitu nyinyi hamuoni hapa.
Tunamhurumia.
You guys, you feel like you see like Liz is very innocent. Tunasema pole kwa kupoteza mamako, but mnaonanga Liz ni
Ndio.
Miss Mwakio, Miss Mwakio, let's not attack Liz at this moment, please.
Liz ataenda kumeet.
Okay, can we just keep quiet for a minute?
No, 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 no. Ngoja niongee. And if you are not comfortable, Okari, you can drop, my darling.
I'm not dropping. This is
Thank you so much.
No
my issue as
And come
one, no one, no one
well.
another day.
is attacking her.
Thank you.
Mbona mnani attack?
No one is attacking Liz here.
Kama Liz, hebu niandikieni hapo chini.
So I cannot talk my opinion.
Is Liz innocent?
Okari, you cannot tell us what to do.
Basi hata mimi opinion yangu, you will never interject me.
Okay? If you're not comfortable, shuka.
You won't. If Liz hakutaka hizi drama zake, angekuwa amekaa kwa space yake, anaingiaga lives zake, anaenjoy lives zake. But Liz ana mitiki kina Okari, kina Don, kina Nyakwar, yani hawa kina Peter Kinyozi, and then mnasema atolewe kwa hizi drama.
Kola alimthreaten kama Miss Mwakio asked me, Kola alimwandikia, hata niko na hiyo message, akamwambia do not go to any live.
If you don't want me to expose you, and I'm threatened.
Police huyu mwingine anaongea.
Anamthreaten na ako naye saa hii.
Why?
Sasa pia mi ndo na adjust.
Okari amekuwa spokesman.
Let me adjust first.
Anamthreaten na ako naye saa hizi.
Si ni shosho wa mtoto wake, grandma.
Mimi unaweza ni threaten alafu nikuja nikae na wewe?
Rishi, nyamaza.
Sawa.
Unajua guys, Okari pia ni victim wa kuliwa.
Nyamaza kama anasema ni sawa. Si uongee, wacha aongee.
Unasikia? Ni bwanake. Okari pia yeye ni victim, analiwa na nani? Na Liz. Hizi vitu zote anaongea ni zile Liz anamwambia. Of which is a big fat lie. Namwambiaga kila siku, Liz ashafundishwa tactics za kuboronga katika hii social media.
Mboka.
Unasikia? So kwa sababu yeye ako na roho ndogo, anakubali kenye Liz anamwambia.
Ndio.
Liz anamwambia mpaka yualala chini. Kolo na wazimu alale juu ya kitanda, yule mtoto wake alale chini. Are you kidding me?
Hapo sasa. That's a very big lie.
Nakwambia Okari walienda supermarket wakaenda wakanunua godoro, na saizi tunavyoongea Okari ako njaa, maana ametoa zile savings zake zote kwa sababu ya kumnunulia Liz mattress na zile viatu za kutembelea kwa carpet. Anasema eti simiti ni baridi.
Ala.
Unanyamazishwa aje na Okari? Na Okari ananga kitu ya kukupatia na wewe unakuanga ni mwizi, unapendanga watu wako na vitabu, watu wako wakubwa Kenya na wana pesa.
Wewe keti, wewe ukiketi kula chura zako polepole huko
Aki mimi hata mimi natafuta wa kuniweka.
Okari hata hana kitu.
Japan ama ni China, unaingilia mambo za
Unanyamazishwa aje na watu kama aje na
Natafuta wa
Kenya
unanyamaza?
kuniweka bwana.
why?
Eh? Wewe unapendanga watu wako na vitabu na
Nimesota.
Na bibi
una pesa.
Wachana na mimi na Rish.
moto usikini bwana na bibi
Ah, mimi nataka watu
Unafikiria Okari
Rish,
wako na vitambi
ako na pesa?
protect me.
Okari hana kitu.
wanaosisi.
Rish,
Okari
Mimi siwezi
protect
hana kitu ya
achana.
me by
kukupatia
Natafuta wa kuniweka.
all costs.
na unasema sawa, ukiambiwa nyamaza unanyamaza mara moja na hana pesa ya kukupea.
Ananyamaza. Rish, keep quiet darling.
Ati anaambia nyamaza, anasema sawa.
Unafikiria ako na pesa na hana kitu ya kukupatia.
Na tunaenda matanga mi na Rish, tuna appear in a big way.
Eh?
We are organizing. Wait, wait, Murang'a.
Matanga iko wapi? Eh?
Jana nikipigia Liz simu, tumekuwa hapa na waheshimiwa, tumepanga mambo ngumu sana. We are going as a group. Tunaenda.
Waheshimiwa wagani? Waheshimiwa wagani?
Si nilikupigia simu ukuje, ukuja fala hii.
Mimi nateseka kivyangu.
Unateseka nini Rish? Hata wewe ueleweki.
Umetoka bei, hakuna watu wa vitabu wanakutaka saa hizi, wamerudia mabibi zao.
Wewe kula chura zako polepole huko Japan.
Haina shida.
Na umeenda kwa Okari, na Okari ni mwingine hapo, mtu mfupi hata hana kitu.
Oh, wacha niweke video muone kama mimi ni mfupi.
Oi Kate.
I swear to God. Nakuja on video nipatie 2 minutes. Mtu mfupi aje? Kwani mwanamke anafaa? Ngoja kwanza kunitumia kamera saa hii niko busy. Na iweka in 10 minutes. Si ni fire hata.
Aki, si tukunywe pombe tulewe tukufe.
Rish, why are you always against me and I protect you like my life?
Mnajua sasa Okari anapendanga hii attention sasa.
Masi anataka kuongea, nasikia Masi pia ni demu ya Collo.
Who the fuck is Mercy?
Masi, mic kwako.
Okari. Ah!
Ndio huyu hapa aongee. Huyu hapa Masi.
Kate, Miss Mwakio, let me address Kate first. Kula chura zako polepole, usitusumbue.
Ngoja kwanza Masi. Masi. Wacha nimshukishe. Hatutaki watu wa kuja kubamiza mikundu hapa. God damn it. Shuka huko. Mama tuachie suruali lako la kutoboka hapa. Hapa kila mtu anaongea.
Mimi nimesema hivi.
Kuja kuchukua followers hapa. Mumesikia mimi ni wale wa kuconnect watu
Kate, Kate, please. Kate, I know you don't like me, but let me explain this. Chemu, nitetee niongee. Chemu, we ni mtu wangu.
Mmoja mmoja jamani.
Nilikuwa hapo kula list nikutetee.
Hey, ongea, ongea.
Chemu, we ni mtu wangu, nitetee niongee please.
Hapana, hapa siwezi kutetea leo wewe.
Wacha nikwambie, sinaongee ni
Julie, na wewe unasemaje? Julie. Julie. Huyu Julie siaongee. Julie,
Rish, ambia Rish afungue mic nimwambie Rish, fungua mic.
mmepanda tu hapa mjibamize. Msura kama chapati. Mtu anataka kuupandishwa
Baby, sweetheart.
Aki kwani Okari umelewa?
na aongee, nafasi ziko mbili.
Okari ongea,
Okari leo uko kila mahali
Nimelewa kwa sababu we have lost the
aongee.
umelewa ama?
Tukiongea pamoja haitakuwa vizuri.
mother.
Okari tuko hapa serious ndio, alafu unakuja
Okari ongea, Risha.
It is okay. We are sympathizing.
kutongozana akifungua kamera akivipi?
We are sympathizing with it.
Unaitana vipi kitu gani?
We are saying sorry na tutamsupport.
We have lost a mother and we are discussing the same person. It's not okay for today.
Na ni nini unatongozana hapa na kuitana baby baby na hata una pesa umeparara tu.
Wewe Keti, wachana na mimi na Rich.
Tuko kwa mbea, wewe nyamaza. Tuko kwa mbea. Wachana na vitu za kuitana baby baby hapa.
Nini unasikianga wivu kila mahali unanifuata?
Una baby baby nini hauna pesa?
Keti, si kama unanitaka si useme mara moja juu uko on my case. Rish is mine. Rish, sema ukweli kama kwenda kwa police station pale Kayole ukasema this is my wife, ukanishika ukaambia police stay out. Ukachukua gani ukaambia polisi stay out of my wife. Declare today ukusema. Hata Nyakware alikuwa
Ati?
siku ile ulinishika ukasema this is my wife. Ama ukusema, I swear to God, sema ukusema.
Okara amekuja kudivert story. Okara amekuja kudivert story. Hapa tuko tuna mambo yetu wenyewe tuongelele.
Okari anapenda attention.
Sijui hizi ujinga na sijui kwa nini anakuja kutuambia hizo.
Okari anapenda attention.
Hatutaki kujua.
Anapenda attention.
Hebu tuendelee na topic yenye imetuleta hapa.
Si yangu topic ni tusiingilie mtu ameluzi
Brandy, Brandy,
Okari, wewe ni kazi
mama yake.
heshima.
Miss Mwakio, let me make it very clear.
Hebu peani Brandy mic, Brandy.
Miss Mwakio, please, I'm watching niongee.
Wait kwanza Okari. Me, I want to talk to this new person. Ngoja. Brandy,
Sema Mwakio, mambo.
poa, chukua mic. Ulikuwa unasemaje?
Mi nilikuwa nasema unaona Kolo na Liz, mi naona ni kama walimake an agreement like itabidi tumetafuta pesa ndio tuishi vizuri. So wewe baki kwa hii nyumba, mimi nimeenda kutafuta. Jua wezi, mi niko very sure Liz anajua kila kitu chenye inaendelea kwa maisha ya Kolo na Udem. Anajua by the way. Na hawajaachana.
And it's okay, it's normal.
It's okay. It is not okay. That is someone's house. Someone who has furnished it. Someone who is giving you pocket money.
We Rishi, si ung'ang'ane kwanza ulipe hiyo gari, sijui ilikuwa inachukuliwa kwanza, we deal with it.
Hey, ililipwa.
Brandy, bado
Wachana na mambo ya Kolo na Liz.
Ililipwa.
Mike Brandy, Mike uko kwa Brandy.
Brandi hajamaliza.
Wakati mtu anaongea mnachukua mic, hiyo ni heshima ndogo sana.
Brandi hajamaliza.
Wacheni Brandy amalize.
Yale wakati.
Ongea.
Kolo apendi udem, anataka tu kutumia udem atajirike, afanye kila kitu, then unaona like Liz saizi ako kwa shida na ako kwa Kolo, unaona, na Kolo anatetea tu Liz kabisa kabisa, liwe liwalo nini nini, udem afanye nini, yeye ashapata chenye alikuwa anataka, unaona. So anapenda Liz. Liz ako tu pale kwa hiyo nyumba yake, but after everything Kolo ataenda kuuza vitu za zile nyumba na kuja aishi na Liz na atakuwa anamtupa udem.
Kolo naye kumpenda Liz anampenda 101%.
Anapenda Liz.
Ndio.
Kolo naye kumpenda Liz anampenda 101%.
Anapenda Liz.
Ndio.
Yeah.
She's the goat wife.
Hawa wengine
Hampendi.
Anampenda.
ai muongo,
Kosa hivi.
Okari,
kwani
Anapenda Liz.
heal.
umemzalisha?
Okari, you should heal.
Hata uone haya watoka bibi ya watu kwa lazima.
You must heal.
Ah, Kolo anapenda Liz.
Auntie, auntie,
Kabisa, kabisa.
Okari kiko na wivu na akina mboro.
Yes, Tale.
Mi nilijua something was off time yenye Kolo alikuwa live. Kuna siku yenye Kolo alikuwa live na ilikuwa saa 7 na ako na mtoto. As in common sense tu, msee mwenye ako na mtoto saa 7 anafaa kuwe mtoto saa hizo anakula, unaona? Alikuwa live kuanzia hapo kitu saa 5 hapo hadi saa 7 na mtoi bado, unaona, alikuwa hapo. Mtu mwenye tu kutumia tu common sense, bibi alikuwa ndani, kwa sababu kama alikuwa mtoi, alikuwa na mtoi peke yake, sasa angekuwa nafikiria vile atapea mtoto chakula, unaona?
Exactly.
Mama alikuwa yes, ako chumbani.
Na alikuwa anatayarisha, ndio. Akili tu kitu.
Denial. Okari ako in denial, amini.
Na kitu moja yenye najua cause najua tutachanga
Liz ako Liz ako kwa Kolo
Okari kiko na wivu
tutachangia Liz.
Gongewa.
na hawezi akapatia mtu mboro. Ni ulimi tu kulambalamba hapo.
Najua tutachangia Liz, but I'm 100% sure hiyo pesa Kolo ndiye atabaki nayo.
Lazima.
Kabisa kabisa.
Yes.
Hata ulikula ya watu wa gafu wote na watu wakakufa wakajiua na ni wewe ulibaki nayo yote.
Haina shida, haina shida.
Ai, wewe pia wewe acha hivi wewe mwizi.
Kila mtu akule, hii ni jiji, kila mtu akule mahali
Waizi
Na before
ataweza.
waizi
Tuacha
na bora unasema hivyo.
unataka bwana.
kuattack Rish.
Pia wewe hufai kuongea watu wakiongea.
Nitaongea.
Nyamaza. Mwizi, mwizi.
Mimi hata sasa nikiona kwa kukula tena nakula.
Mwizi, nyamaza.
Tutakula.
Ulikula pesa mpaka watu wakauza ng'ombe na kuku mpaka wakajiua.
Vitawatokea puani.
Mamako alijiulia hapo.
Waacha kuleta mambo za mama, wewe ulifanya watu wakajiua. Wewe ni mwizi.
Ulienda mazishi?
Koma. Waacha kutukana wazazi wewe. Wewe ni mwizi.
Ulienda mazishi?
Koma. Koma wewe mwizi.
Hebu kula hizo chura za huko kwenu.
Sisi hatutukanani na wazazi. Umesikia mambo ya kilo na mimi niko na pesa na mimi si hakuna vitu zangu zinachukuliwa.
Tutachanga. Haina shida, na zilirudishwa, my friend.
Ulisema mpaka utanunua helikopta. Utanunua helikopta utoe wapi pesa ati utanunua
Ah, nanunua helikopta. Nitanunua, nitanunua, nitanunua.
Unaota wewe unaotanga mchana kama umesimama, mwizi wewe. Koma.
Nitanunua. Nitanunua.
Not about you. Hatuchangi. Koma wewe.
Tutachanga.
Kama tunasema Rish ni mwizi, amesema point, amesema watu watachangia Liz lakini wasichangie Collo, but at the same time amerudi
Is by force by fire. Hata msipochanga jana tulichanga already.
amesema
Lakini hafai kuongea.
Mimi yangu
Leave Liz alone.
Yeye ndiye amekula pesa za watu sana.
Waibe.
Hafai kuongea watu wakiongea.
Ukipata mahali kunaibiwa iba.
Zile pesa zenye Collo alichanga za urongo za kusema mamake ni mgonjwa, akakuja akachangisha hapa, hizo ndo aende azike nazo mother-in-law wake. At least hata yeye mwenyewe akifika huko anaonekana kama dume, sio kidume.
Wacha kuattack Liz, ataki Collo.
Kwani Collo Liz ndo alichanga na wewe sura kama sufuria.
Ngoja kwanza sikieni
Huyo Okari
Ni Liz alichanga.
Liz, si alikuwa analala chini.
Ama ni mlevi?
Ukali.
Niweke mwenye alipeleka alidrop.
Ukali tutakucharaza wewe.
Ah, uendi kwa picha. Ni voice.
Okari Lion.
Ukali kwenda huko.
Okari kitu inamuuma.
Voice over.
Okari kitu inamuuma vibaya sana.
Ni nini inaniuma? Wewe kula chura zako chapani huko polepole, unatusumbua.
Okari, just accept you're in love.
Umekula chura mpaka kichwa imeruka.
Okari, you are in love.
Kula chura zako polepole. Mtu unakula chura throughout na supu ya chura
Okari, you are in love.
Okari haamini.
unatusumbua hapa na ni Kenyan issues.
Okari, you are in love.
Are you in Kenya?
Mwenyewe amemkula Okari mpaka amesota, ajui mbele wala nyuma.
Okay, nimesota, nimekubali nimesota, ni ukweli.
Wewe kwanza tumesikia nyinyi mumeramba Liz. Kwanza nyinyi ndiye mnafaa kuzika mama ya Liz. Kwanza wewe Okari na Big Daddy, nimesikia mumenyonga.
Tunafanya hivyo, imagine ninaenda huko in big style with my friend.
Wewe kwanza ni lazima uhusike utoe 500,000. Kwenda huko.
Hata Miss Mwakio na kulipia ticket huko.
Niko na announcement.
Ni nini umetokea kwa uso?
Niko na announcement.
Toa huyo.
Aya, nyamazeni.
Niko na announcement. Huyu mtu wacheni niwape announcement ya huyu
Huyu ni nani?
Ah, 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 inaniirritate.
mtu anajiita Roni huku TikTok. Okari, nyamaza niseme announcement please. Period.
Nipembeleze ninyamaze.
Huyu mtu anajiita Roni, anasema yeye ni mzungu na yeye siye mzungu, anasema yeye ni Mjerumani.
Huyu sio mzungu, toa kwa screen.
Ah,
Okari tulia.
Guy, oh God, I'm feeling irritated.
Mute, nipatie watu announcement. Huyu mtu anasema yeye ni Mjerumani, lakini si Mjerumani. Hata wewe mwenyewe ukimsikia, sijui ni wa Morocco, sijui ni wa wapi.
Sio Mjerumani.
Oh shit, the fuck, umbwa gasia, motherfucker. Namazisha mkundu, sura kama malenge. Si ungoje niongee. Sasa nikikwambia chukua maiki uongee kuhusu mtu unamjua, wewe ndio umeongea naye.
Ndio.
Hakidi. Wewe ile tena moderate. Unanimaliza. Huyo kanipigia kwa nini?
Mi natatiza.
Ananibo.
Ah, ehe.
Okari kinakuanga ni kifia tu, kwani hamjui? Uoni hata topic anataka ikuwe ni yake.
Nikifietu hapa kimechanganyikiwa, Madheleo ameaga dunia, juu atampelekea nini na hana hata ndururu.
Kabisa. Hana. Hata pesa ya kuweka mafuta gari hana, ile tuktuk yake. Anakuanga na kigari kingine hapo kizee kia 1900.
Romania. Huyu msee anakuja anakufuata kwa mimi, alinifuata kwa WhatsApp because namba yangu iko hapa. Kitu cha kwanza umeongea, what's your name, umemwambia yeye, ashakwambia jina, ashakwambia vile kuna lots of lots of money, I have money, money me I give you anything, me I give you visa. Sasa you afikiri mimi ni zuzu. Tulijuana naye Friday, nikamuuliza, nikamwambia if you have the money send me the money on Saturday. Close is closed, open on Monday, now closed. Kenya time nini akasema Europe time I give you money at 10. Wala Nikasema shut up. Akanionyesha kibali chake cha ninio cha kazi. Najua huyu ni conman. Ameng'ang'ana atanipa pesa. Sasa jana Jumapili juzi akaniambia ati twende tukaoge na yeye. Eti me I want to see. Ananionyesha twins. Ati nimuonyeshe matiti.
Mlikuwa kwa video call.
Kidogo
Mwakio, are you trying to do
nimweke video call.
Damage control?
Nimweke video call twende tukaoge naye. So mimi nawaambia, mnaona huyu mwanaume akikuja kwa inbox zenu ni mwizi mkubwa, anataka unyonge na yeye, anataka umuonyeshe matiti, umuonyeshe kinyangwedo, na hana chochote.
Ulinyonga na yeye ama ukunyonga ndio tujue kama
So
Huyu huyu tumempatia lishi, tumempatia lishi na
ni damage control unafanya.
ningekuwa nimenyonga naye ningemwanika, si angenianika.
ukali, tumempatia lishi na ukali.
Si angekuwa amenianika. Sasa sinajua yuko hapa yuaniwatch.
Mimi sipendi vitu za white. Mimi I like mine very dark.
Mimi sijamblock. Anadanganya watu, ako na saloon Ujerumani.
Mimi kama uko na mtu mweusi niletee, niko na nyege.
Nisikizeni, anadanganya ako na saloon Ujerumani na yeye mwenyewe anakaa kwa hizi asylum because alinionyesha nje. Nje ni zile tunyumba tuna dirisha tudogo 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 tudogo, utajua ati ni tule tu asylum.
Shelters.
Tule nilituona kwa Joffrey na anaishi pale, Joffrey anaishi. Unaitwaje? Hata labda ni jirani ya Joffrey. Aliniambia ati ako na nini, ako na salon huyu mwanaume. So akikuja kwa inbox yako akikudanganya, kwanza anakuja tu akiongea sentence moja anakwambia ako na pesa, akiongea sentence moja anakwambia ako na pesa.
Wewe ukasikia salon ukakubali.
Ako kwa shelter, yes. Ukifall kwa trap yake, shauri zako. Hiyo tu ndo nilikuwa nasema. Haya, turudi pale kwa Okari na familia yake. Okari anakula bibi ya Kolo.
Mwende hapo usimtoe, wacha akae hapo, akae hapo.
Kuanzia hapo.
Guys, we're in a mourning period. We have lost a mother.
Wamejiona najua hata ni text na nishampiga block.
Please, guys, please have mercy. To lose a mother. We are mourning. We are not okay. Mnatuattack in our time of need. Why? Don't. Please, guys, have mercy. Tumalize kwanza alafu next week mseme anything.
Okari, hakuna mtu ambaye anamwataklizi jamani, hakuna mtu ambaye anamwataklizi. Sisi wenyewe pia tumuonea huruma, sisi wenyewe pia tumuonea huruma, kweli ampoteza mzazi, lakini sasa jina la Liz laingilia wakati kuna jina la Kolo.
What are Liz for now? Ndiye alikuwa anatukalisha na mtoto. Mbona unatuweka kwa hii story? Attack Kolo, not Liz.
Sasa huwezi mtaja Kolo kama Liz hataingilia katikati, lazima jina la Liz litatokea, maanake hizo chai zote za Kolo, Liz iko katikati.
Please. Liz hajafanya chochote, she has just lost a mother. Guys, whoever mwenye ame lose mother
Twajua na hakuna mtu ambaye anamsemea vibaya jamani.
It is okay and we are really sorry about it na tutampeleka mazishi.
anaelewa. It's not easy. Mbona wanani attack Rish na wewe umenyamaza?
Ah, we nawe pia
Okari, guy, Okari umekunywa nini yaki?
Nimekunywa juu we have lost a mother.
Hey. Mimi hata mimi unaona mimi hapa na chini naambiwa ati mimi ni devil worshipper na ni ukweli by the way.
Wewe kula
Utaanza kwa
Mimi kenye
chura zako za
life.
nataka ni kwamba wewe watu wenye ambao mko Nairobi,
takataka, we don't care.
Please, ati wamekuita aje?
naomba mfuatilie kama nani ametoka.
Devil worshipper but ni ukweli.
Yule Spirit kama ametoka.
Ni ukweli.
Eh?
Guys, we have lost a mother. Let me explain again once more.
Oh, Jesus.
We have just lost a mother and we are so sad, very sad.
Ndio.
Na Miss Mwakio kulipia tiketi ya ndege lazima uattend hiyo matanga. Tunaenda in style.
Ametoka. Ako wapi Spirit? Nasikia ametoka. Na asirudi nyuma. Aende achukue vitu vyake.
Haki.
Achukue mapolisi afungwe kesi mpya.
Asi simwambie
Mwakio kwani
Sasa watu wa Kimoni
anaitwa hapa.
Spirit alienda kwa Kolo.
wamwezi hata wapembeleza.
Mwambieni Spirit anaitwa hapa.
Ngoja nimtafute.
Mtafuteni jameni.
Ngoja nimtafute.
Wewe keti nyamaza, kula chura zako huko.
Ako kwa live ya nani?
Mrambezi na udanga kitu.
Live guys, ako kwa live ya nani?
Umeparara tu kama nini soksi ya mganga.
Wewe mtu akisema ni nyamaze, Mwakio na mblock.
Wewe unaparara kama soksi ya mganga.
Spirit ako live gani? Ametoka ako wapi?
Mtafuteni Spirit.
Ako wapi? Kwa live ya nani? Oh, hayuko live.
siwezi yuko live, hayuko.
Oh.
Ah, mmenifanya niende na sudo yangu mara moja moja nikachungulie na shangaa story ni nini?
Guys, Spirit ana right ya kuenda pale. Na au mapolisi wamemshika Spirit pia wao wachunguzwe because Spirit hajapasua chochote, hajabomoa kitu, lakini walimshika wakamlaza ndani.
Na nilisikia wako pamoja na Koro.
Au mapolisi wenye walimshika Spirit na wao pia washikwe because huwezi enda ukashika mtu kama hajakosea.
Na akapigwa kofi.
I hope uliwachukua video.
Imagine mpaka alipigwa kofi.
Tuwaanike na twende IPOA tuwaseme.
Kwanza hapo hapo kwa kumzaba kofi.
Kama alikuwa na key, kumaanisha hao ni wapenzi.
Ndio.
Watu wanasema Lady Jacqueline ndiye alikuwa lawyer.
Unasikia? Kama ni alikuwa, yes, kama alikuwa Spirit alikuwa na key. Mimi we, ngoja nikwambie, mtu hawezi kukuwa na key yangu kama we are not close, because the thing inside there ni zangu.
Kabisa.
Nikikubaki unaweza niibia kama sikuthamini. So if Spirit had a key, ama polisi walikuja kushikia nini Spirit? Mbona hakuambia Spirit, enda nyumbani kesho mfungulie kesi?
Caretaker naye pia yumo.
Kwa sababu walilipwa ndo washike Spirit. Hapa polisi pia waanikwe, wamekosa kazi,
Ndio.
Hata caretaker.
waanikwe.
Caretaker kwa
Na Lady Jacqueline akatuletea watu wengine wa kutoka France, France 33 walikuwa na account number ya France. Pia yeye alikuwa na akatuambia ni masonko wa hiyo familia. Pia yeye alikuwa anataka mboga.
Trespass kwa nyumba ya kupangisha, trespass kwa nyumba ya kupangisha. Anajuaje nilikuwa naenda kwa jirani? Trespass kwa nyumba ya kupangisha, god damn it.
by the way.
Nyi mnajua maana trespass?
And I know sio mara na sio mara yake ya kwanza kwenda huko, kwa hivyo lazima anajulikana.
Caretaker yuamjua, walienda na Kolo kwenda kutafuta nyumba pamoja.
Kwani hiyo ni property ni property ya Kolo?
Pia caretaker naye pia yumo.
Ako hata yeye ashikwe.
Caretaker pia yumo. Hawakumfanyia poa msichana wa watu maskini.
Caretaker alichotewa ashikwe pia yeye, aende alale seli.
Ndio.
Ala, Kirubi. Okay. Chris.
Guys, we are in a morning period. Please give us the time
We nawe
Dakika tu wewe kunywa makende.
we need.
pesa pia unzidi. Ah,
Wewe naye ukali wewe.
Tuna mourn sahi.
Na vile umekaa kabla ufungue hiyo kamera ukitafuta filters.
Wanasema up spirit.
We are in a morning period, guys. Please give us the time we need first. Please. That's all we're asking for.
Peter Kioi ni alisema ashikwe.
Sasa nyinyi mnatupeleka huko mahali ambapo sisi tuko mbele. Sisi syllabus yetu haijalala. Huyu ndo ameingia sasa pia yeye anaelezwa kama vile mimi mnieleleza. Sasa mnanirudisha huko nyuma niende nikasikize. Lakini hata nyinyi nanyi mnapenda.
Huyo anafikiria ameamuka. Hata hajui ni nini imehappen usiku yote. Ametoka kwa baa saa hizi.
Hayuko Spirit. Wanataka kurudisha nyuma.
Guys,
Guys, wacheni niwaambie, let's stand with Spirit kwa sababu kwanza saa hizi atatoka amekasirika.
Miss Mwakio, let me talk it's your platform.
Mtu mwenye alikuwa anamthamini kama mtu wake amempeleka kwa seli, na ndo nimwambie hivi dada zanguni, kama mwanaume hakupendi hata ukatumia pesa kiwango gani, atathamini yule mwenye alimpenda. Mimi kama kuna mwingine yanipenda, lakini hata kwa dawa ashukuru Mungu, alhamdulillah, simutaki kisonono ndo sikitaki.
Ndio.
Miss Mwakio anasema ni shuka una block. Ninashuka nini na I'm the plot. Please.
Jamini, si unyamaze.
Liza amekufiwa na mama yake ndugu ya sad.
Mimi nimesema hivi, endeleeni kununua mboro huku TikTok. Hawa kwanza watu wa mboro wamezoea kuwekwa, unasikia?
Hatutanunua hizo vitu.
And the way hawa wanaume wa TikTok wanakuanga cheap.
Na Spirit mami, take your things.
Surely wanaume wa TikTok
Rishi wenyamaza nakuja kwako in 30 minutes sahi.
Both women and men, by the way, they're cheap. Hapa ni kama kuliwekwa Spirit
hapa TikTok, hata ukitaka saizi, ukitaka sijui mboro ya ngapi
Unaenda kwa
and
uko na 5,000 umrushie, anakuitia.
Rishi kufanya nini na unanga pesa? Na Rishi anapendanga watu wana pesa kwa sababu pia ni mwizi.
hata wewe Rishi ulitongwa na Okari baby.
Hapana,
Rishi, si wewe
Si ametongwa.
no, shuhudia aka no, we have never no.
ulitongwa na Okari, wewe ulimwachia Okari mtu mfupi kama nyundo.
Ametongwa, alikuwa anafikiria Alisha kwa nani Okari
Sijai.
Okari alisema
ako na pesa juu wa Germany.
We Okari
Sikusema,
Alisema yes, alisema.
alisema ulimsomea wapi kwa njia?
kusema.
Yes, na tuko na recording. Tuko na recording Rishi.
alisema hapa kwangu.
We ebu niekeeni nisikie.
Tuko nayo. Niko nayo.
Hata hiyo siku Keti ulikuwa hapa, ye. Yeah.
Yes, yeah.
Rishi ukinikataa leo in front of people.
Kwanza nilikuwa guest.
We ebu nipeni hii udaku.
Mpaka recording niko nayo.
Ehe, kulienda aje?
Alisema vile mlienda huko kwa Nyakaro na wapi, alafu mtu akapigwa na bidii, alafu mkahepa sijui nani, mkaenda kutombana nyinyi wawili,
Rishi sasa unanikataa mbele ya watu because you care about the people.
Mkamepa.
mkahepa sijui nani, sijui ni DCIO.
Anaitwa nani?
Anaitwa
DCIO.
Eh,
DCIO.
Na tulibebanga DCIO.
Alafu wakaenda wakakulana the whole night, akaondoka the following day.
Hapana, hapana.
Walihepa DCIO
Aki napenda TikTok.
na niko na recording niko nayo Rish, na alisema mkulana mpaka asubuhi,
Hapana, hebu nitumie babe because
Mbona uko na recording kama sasa
na akasema labda ulikuwa unafikiria uko na pesa.
tulipeleka mtoto hosi, tulipelekanga mtoto hosi, alikuwa amegongwa na ndigi eh?
wewe ukakataa kwa gari, mimi nikabeba kama mtoto peke yangu. But what I like, let me say one thing I like about Rish.
Tukapeleka mtoto wa wenyewe hosi, kurudi Lady Jacqueline, not that Lady Jacqueline huo naye amenitoka wapi?
Esther White.
Unaniita Lady Jacqueline,
Hata huyo sasa sijui huo mama naye amenitoka. Mimi na Okari tukachukuana na Nyakwar, ni kwenda station kuripoti,
tukang'ang'ana, nikabeba mtoto.
Na wewe umevumilia.
Ng'ang'ana. Sasa huyu mwingine anaongea sana na tumelewa na tuko kwa maaskari, watajua tuna drive kama tumelewa.
Akasema ati yeye ni DCIO, tukamwambia ni ati
Ati ni DCIO anafanyia watu kazi Citizen. Sasa sisi tukapotea.
tukamwambia ni ati
Unaweza kaa hapo ukisikia mtu akisema yeye ni DCIO anafanyia kazi na media. Si unapotea kupotea tukianikwa.
ngoja mimi nikwambie story. Sasa DCIO tukafika kwa polisi akaambia ati yeye ni DCIO, wakamwambia wa wapi, tukasema ni wa TikTok. Si wa Bidarish akirisha, I swear to God that day you stole my heart. Sasa si DCIO akaambia askari yeye ni DCIO, wakafikiria ni DCIO wa ukweli.
They stole your heart. Gari mwakia mimi nimeenda.
So guys, tutasupport huyo dem, hakuna kitu kingine tutafanya bali ni kumsupport. Lakini tunajua Kolo saizi atajua vile atamdanganya.
Mimi ninaenda hiyo matanga jana tulichanga, I don't want to say how much.
You know when someone is stigmatized, ni ngumu sana kunini kukuja kwa senses zake, but kama hii ya kulala kwa seli itamfanya afungue macho na masikio, then ataenda achukue vitu vyake. But kama bado haitamfanya hivyo, tutamwona bado ako kwa nani, bado ako kwa Kolo na ataendelea kutumika cause ashaonyeshwa na Kolo kuwa I love Liz more than you. Na mimi mwanamume akishanionyesha hivyo, unafanya nini na huyu mwanaume, baby girl?
Mwakio, I think you have never been in serious love.
Mwanaume akikuonyesha
Let me, sorry for cutting you short. I think you have never been in love. Nakwambia hata saa hizi Kolo apige Spirit. Bado kesho Spirit atarudi kwa Kolo. That girl is in love. Huo dem anapenda Kolo kuruka. Kwa hivyo atamdanganyililia leo, next week utawapata akienda kununuliwa tablet. Ngoja uone. Watarudiana. Sasa sisi ndio tunakaa wajinga tukirukisha hapa mdomo.
Ah, sasa hatutakaa wajinga. Mimi kama anti yake nitakuwa niko hapa nikimkumbusha, lakini najua tu siku moja itafika because.
Man, anybody ni my woman, not our. Ufriendship yetu iishie tap tap.
Sasa Abanji, mke ni wako
Hata chicha wewe usikaribie na hiyo Subaru yako, hata if tufanye harusi usikuje.
au kapia ako under siege. Yeye pia aliwahi kula lions za mtu fulani. Movers pia watakujia hizo lions.
Mimi niko tayari.
Saa hii sasa ni kufuata kila mtu mdogo mdogo.
Mimi niko na lawyer na si family lawyer, personal lawyer.
Movers saa hii movers ile kitu. Movers saa hii wanachukua mpaka gifts.
Mimi niko na personal lawyer, si family lawyer, personal.
Na msikimbie kupeleka watu majela mkijua mna uwezo juu ya kuprove a point. Kitawalamba.
Ndio huyu Mali Safi, Mali Safi na take opportunity akakanyaga nani? Mali Safi. Mali Safi pia wewe tumeambiwa watu wa movers wanakujia salon.
Ona chicha, chicha, chicha. Malisa nani ako wapi Kolo?
Movers wanakujia salon ya Mali Safi.
Do you know the reason?
Kolo ako wapi?
Wanamaliza hiyo story ndio.
Waongee hawa. Lakini hakuna mwanaume muoga kama King Master. King Master umeona time aliambiwa twende tudinyane, akaacha hadi kuongea na watchman.
Ati twende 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 twende.
Aliacha hadi kuongea, amesikia tu kudinyana, mande kijana nunu tuwetwa ni pap. Ko huko akitoka nje DCI. Mbio yenye King Master ametoa, I swear before God, sijaiona huyo kijana kama anakimbia hiyo. Mpaka zile mguu zake za type C imekuwa ya iPhone. Aki.
Type C.
Mguu zake zenye anatukanana ni type C, niliona ikikuwa za iPhone jana. Design alipita nayo kibanda ya mboga. Chicha venyu.
Kuna hiyo masaa King Master akikimbia, kuna paka ili cross mbele yake. Tuliacha kama imekufia hapo chini.
Alafu nilisikia ameingia kwa tunnel ya sewage.
Alikimbia mpaka zile kizungu za yo yo ilipotea.
Aliingia kwa tunnel. Aliingia kwa tunnel ya sewage. Fu. Alafu wacha apigiwe simu. Ako na confidence ya moja. I swear before God. Ah, nilisikia kipigiwa simu. What I died. I couldn't. Eh? Hey. Aki nilicheka yangu yote.
I gotta do what I does.
I swear. Ona nachukua delivery.
Lakini mmeshinda
Mnanisumbua. Mali safi hayuko, Mali safi hayuko kwa guest. Yaani kun.
Lakini King Master amekalia talent.
Ni mbaya.
Wewe wewe. King Master amekalia talent. Oh my God. Kijana anaruka kama
Huyo amelalia talent. Ndio sababu unasikia ukanasema watu waamuke wafanye kazi. Kumbe watu wako na talent hawataki kuitumia.
Yeah, nani anaweza King Master can run. Hey, that guy can run.
Guys, kama King Master Mali Safi ako hapo mnaweza mpandisha.
Yeye na Usain Bolt, Kipchoge.
Hebu mfollow kila mtu ako kwa guest.
Hey, King Master can.
Lakini saa zingine pia mnapunguza chai, mnatupea time tulale kidogo.
Yeye yeye
Ai, hatujalala bana.
no, yeye nisikize. Yeye kenye alikuwa amenifanyia, alikuwa amenipatia do kidogo, just like
Teacher, one minute nachukua kitu hapa chini na kama.
Sawa.
kuna do alikuwa amenipatia yeye naye.
Nani ana Zoom? Au iko kuwa kusikia hiyo Zoom yako.
Au iko ako huko karibu na nani?
Ni kubaya, watu wanakujia mavitu. Na yenyewe ni mwezi mbaya.
We, sija suni forwardia ule mtinda jamani, nimepata mrembo akipiga nduru anaenda kubomoa.
Hey, auka.
Eh?
Gani hiyo?
Auka hiyo.
Eh.
Auka ne dwa wuoyo kodi.
Hey, what's up, my brother? Say my name.
Yo,
What's up, Kaya?
Kipchoge Keino Kip, Kip,
What's up, bro? Say my name, man. Chicha, jana polisi inakuja na uwezi niambia. Ulikuwa unataka nishikwe.
we ni Kipchoge Keino.
Nduthi, bro. Haya, ukaniambia.
Wamesema we ni Kipchoge Keino Manyala King Master.
No manya.
Yes, hivyo ndo imagine nimekuja hapo mbele ya Chicha na hata Chicha hizi niambia anything inaendelea.
Na mbona Chicha alikuwa na kuseti?
Chicha bro, but ni sawa bro.
Wewe mimi nilikuacha kama ushakuwa na mood, umeambiwa tuende tudinyane, ukashika kale kabagi kako hivi.
Haina shida.
Basi kidogo tena mkasimama hapo nje.
Nini yo? Ati ulikuwa umefanya nini?
Mimi pia nikaona gari nikasema, hebu niingie kwa gari yangu ndani kwanza.
Mimi anakublame. Wewe ni rafiki yangu. Mimi siwezi ona kama uko kwa mess nikose kukuambia. Na nitakupiga ngumi moja ya mgongo. Kwanza ndio tuone.
No, King Master wetu tunataka uende ukae chini pia na Collo, wanaume tu wanaume muongee msoti hizi
Ndio ule Kioi.
We we auka auka
Kioi Chicha amesema Kioi ameongea na Collo amemaliza. Enda ukae chini muongee.
Auka, let me tell you this for free. Let me tell you this for free. Sawa sawa. Right now, I don't need any negotiation in my fucking life because there's nobody feeding me like Collo. Sawa sawa.
Basi siku moja mtapigana mangumi, mtakutana tu ni
It's okay. Ni sawa, ni sawa.
Lakini wacha nikwambie King Master, King Master, King Master, King Master, unafaa ulearn kitu kutoka hapo.
No, I'm a threat to him. That's why alikuwa ananiitia makarau.
Sasa umesikia hii mambo ya movers inaweza kufikia.
Hakuna kula wewe unaniambia ni learn kitu na wewe mwenyewe polisi walikuwa wanakuja na huku niambia.
Movers inaweza kufikia.
Ni learn nini?
Movers wanaweza kufikia King Master.
No, hakuna movers anaweza nifikia bro. Nakuambia ukweli. Kama movers itanifikia, wewe pia movers itakufikia.
Hakuna movers.
Because the same scenario we have is the same denial we have.
Ah, mimi sasa naishi na familia yangu. Mimi hakuna kitu mwanamke amenibaia kwangu.
Na mimi so what are you telling me? Mi hakuna mwenye atakuja na movers? Nothing like that, bro.
King walisema mahali mati Middewan alisema hapa ati anatafuta auctioneers wanakuja, so Buda.
Unaona? Ah, huyo hata ana ajui hata nini yangu inaitwa ajui, achana naye. So Auka, the thing is the reason why mimi nilienda nilikimbia is just because sikuwa nataka 1 2 3 because mimi nilikuwa nimechanuliwa na Awiko. Awiko told me what's going on. Awiko is a good friend.
Nishabai dawa.
Sawa sawa.
Nataka kuingia ukae.
Then mimi nikasema let me just go, something like that. Unaona? Sometimes there's no need to prove a point kwa vitu zingine, unaelewa?
No.
Yes. Na mimi niko sahi, niko hapa kwa msituni bado sahi. I'm just chera chera ni hapa kiasi tu. Yes.
Lakini nimegundua wanaume ni waoga huku nje Buda, mkiona polisi mnatoka
Boss, Jamaa si auka wewe auka kama Chicha ndiye tulikimbia nayo kama magari tatu zimeingia.
Kama Chicha ndiye alikimbia, nani ni mwoga? Auka unasema nini?
Ah, si
Chicha alikimbia akaenda kwa gari akajifunga huko.
si hivyo unajua auka uende ulale kwa simiti na zile maninio we call it what? The nyugu ndio
Buda, mwanaume lazima lale. Nikiwa kamba kwa Friday hata hizi
boss.
mwanaume lazima ulale huko.
Anyway, mi nilikuwa nasindikiza huyu jamaa naenda Mombasa. Wacha afike Mombasa vizuri.
Huko ni kama nyumbani nakanga tukikuja.
Uko na roho juu.
Hey, Peter.
We Peter Kioi. Peter ni mwanaume bwana.
Yo,
Peter aliniambia Awiko wacha mimi niende
What's up, man?
leteni.
Mtu ni mgonjwa tena anaharakisha tiniweka hiyo ndani.
na hao watu. Ah, Peter we ni mwanaume bro. Uliniambia bana Wiko wacha mimi niingie ndani wanishike. Ah, nimekubali bro. Ah, we ni mwanaume bro.
Peter, you and Kate look good together.
Yeah.
Aki hawa wataiachana. Ala.
Eh, tena.
Wapi wambea?
Wow.
Wambe,
Wapi wambea?
Sasa auka mali watu wajui shida ya Peter na Collo ilianzanga hapa kwa
ha?
Wacha akunywe dawa kwanza.
Kate. Sawa.
Amekula ama anameza dawa bila kukula?
Sasa hapa ndiye shida ilikuanga, ni vile tu amjuangi, but Chicha anajua vizuri
Anakula kwanza. Ukule kwanza ndio kunywe dawa.
Peter, Peter, Peter kula ndio utu update.
shida ilianzia wapi. Ni hapa.
Buda, we ni mwanaume. Nasikia Kingmaster ako Singapore saa hizi ile teke alitoka.
Hakuna kitu kama ati sasa
King Master alitoka, alikuwa King Master alikuwa Omanyara.
Na wewe Manyana, na wewe ulikimbia ukaenda kwa gari.
Lakini bana vile walifanya Peter na huyo dem place kadogo na waskari wengine wako na tumbo bro, hata jamaa alifanya vizuri kukimbia. Sasa angekaa wapi? Kwa boot. Ah. Lakini mane
Kate, endelea kutetea mtu wako.
Anyway, Peter, Peter, what is the latest from your side?
ingine ni ringo bwana.
First and foremost, let me thank everyone here. You know, let me just say it takes a man.
Shika hii. Alafu weka spark kutoka ndani ya
It takes okay. Acha niweke kutoka ndani. It takes a man to take that bullet, but it takes a gentleman to survive the bullet. So for me, I'll thank Kenyans for this and how you have stood with me. You have always come through, but you know I'm the strongest always. So mi nataka kushukuru kila mtu na Mungu pia. Something else that I'll tell you is that the ongoing matter there, I think their subsequent lives will be opened. Currently, whatever they have told me, I think if I share much info, itakuwa ni kama nina breach. Lakini I can update you that they are going for the lawyers and the auctioning and that's what is up to now. That's what I know.
God damn. Damn it, man.
That is it.
Ni mbaya. Hey, ni mbaya.
Lakini Kioi ni mgonjwa alafu tena anaamua kwenda kulala kwa seli yao. Ujipendi Kioi.
Ah, hiyo ni kawaida bana.
Peter, is there anything that can be done to
Yani Kioi yani
Kioi ni mwanaume bana.
reverse the situation?
But unajua Kioi alikuja akasema mi nimekujia Collo, lakini huyu jamaa alikuwa na rogani nako peke yake bro, yo. Rada tena askari unaambia niweke ndani.
Wewe hujaiona vita ya Kioi wa Wiko? Ushaiona huyu jamaa vita yake?
No, mi shida si hata vita yake. Mi nilikuwa naona amechoka choka pia
Are we hold on? Peter, sasa we charge sheet yako ilikuwa ina read nini? What was your offense?
kuja kuattack Collo.
What was the reason? Forest.
Kumbe anakwanga shy kama hajalewa hivi tuone.
Uli trespass ama you are becoming a public nuisance.
Lakini Kioi usiwahi kuwa tena na hiyo don't be that courageous next time bro. Hey, ile ni mbaya.
Ai, nilivumilia kisu kama sijadungwa sindano na nikatairiwa. What is it?
Peter, nilikuwa nakuuliza, is there anything that can be done to reverse the situation now wawili juu ku auctioneering tena ni mbaya.
Hawawezi negotiate.
Nothing. I can see four lawyers around. Nothing is done, and nothing can be done.
Four lawyers for one Four lawyers for one person.
I can see them and I know where they all are, but I hope all will turn out well.
We.
Mimi sitaki kujibu sana hiyo kwa saa hii.
Watarudiana mpaka wadinyane. Wewe unajua wewe
Wacha tukubali tuseme nisiingililie sana na nisiongelelee sana, tungoje outcome, tungoje outcome wote.
Auka.
Yeah.
Auka, hao watu wanajua mahali walitoana. Huyo demu utapata wanarudiana na Collo.
Na Kioi hana shida wakirudiana.
Hapo hatuwezi sema.
Me, I have no problem with no one. I don't have any problem with nobody.
Na Chicha ametuambia mumesort issues yenyu na Collo. I hope mumeacha vita sasa.
Na
Ng'a ok onyal weyo makata inege. In bing'e ng'ani.
Gari ya Chicha siko school.
Oh, sukae mbele. Mimi unajifungia. Hii mambo ya Collins ni kwa sababu you most of the people unaona hii online is my brother, I'm going to talk to him. Kiburi aiweke chini, sababu watu wengi unaona hapa wakikaa nikawa wanafurahia. Mtu mwenye ako kikuja hapa kujipiga kifua na unakula nyama na kuku na kuna mtu analala njaa, yule mtu ile siku atasikia uko njaa, atasherekea sawa sawa, atasikia ni kama njaa alikuwa nayo imeisha. So I'm gonna talk to him. Juu ile shida mingi unaona hapo kila mtu ako against him, it's because of that.
So in short, in the public domain, Collo ako na kiburi.
According to what I have learned from people, juu nimeshinda nikijiuliza mbona why should people celebrate downfall ya mtu? Guys, mnifollow kwa hii account, mnifollow ile account nimefinyiwa. Hii ni account ya mtoto wangu, lakini sasa hii nitakuwa naitumia hii. Kwa hivyo mnifinye kwa hii account tafadhali.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.